Ingia sote kwenye maombi ya kumshukuru Mungu.
We're gonna go into praying
Karibu kwenye maombi, na tutakapomaliza Baba Dina atamalizia kwa maombi.
the thankful prayers, and when we're done, Baba Dina will finish for us.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa muda huu ambao umepata kibali mbele za uso wako. Tunasema asante, maana wewe ni Mungu uliye juu ya mambo yote.
Onekana katika maisha yetu, umetulinda yote.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Tazama Bwana, maisha yetu.
Hakuna aliye kama wewe, Mwokozi mwema.
Mengi Mungu na binadamu yamepata kutuangamiza, tusingekuwepo kanisa hili, lakini Bwana umetutukuza, Bwana umeonekana Asante Yesu mfalme kwa mambo ya maajabu
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ulinzi na uchungaji mwema ambao umekwenda kutulinda kwa muda wa wiki nzima. Tumeuona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe, maana wewe ni Mungu uliye juu ya yote.
Tazama Bwana, wapenzi, kuna wengi hatukuonana wiki yote nzima, lakini Bwana umetukutanisha sisi sote tukiwa wazima.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru Bwana Yesu, umekuwa pamoja nasi.
Mengi yametendeka katika maisha yetu, vikwazo mbalimbali, magonjwa Yesu, matatizo, mishimo Mungu, mafuriko, lakini Bwana umetutukuza, ukatupatia siku za kuishi, ukatukuza siku za kuishi, ukatuongeza miaka ya kuishi tena.
Walio wengi walitamani kuona siku ya leo, lakini hawakuweza. Watoto wetu walikwenda mashuleni kwa muda wa wiki nzima, na shuleni kunapita mambo mengi. Jehova, umewaepusha na mabaya yote. Tunasema jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Baba.
Tunakushangaa Yesu wengi ambao wametamani kuwepo siku ya leo, lakini Bwana haikuwezekana.
Hata sisi tumekwenda makazini, tumetembeza magari, tumepita katika mabarabara ya mahighway na barabara za kawaida Mungu, lakini Bwana umetuchunga, umetulinda, tena tumeona siku ya leo.
Kuna wengi Bwana wametamani kuona siku njema kama ya leo, lakini Bwana haikuwezekana leo hawako tena. Sisi Bwana hakuna Bwana, yote Onekana
Tunasema jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Jehova. Tunasema asante Bwana, asante mwamba wa wokovu wetu, asante kwa ibada ya jioni ya leo. Tunajiweka mikononi mwako, tunakualika Bwana uende kuwa mgeni rasmi jioni ya leo. Tunaalika uweza wako utawale mahali hapa, tunaalika nguvu zako. Ninakemea pepo zote chafu, ninapinga nguvu za wachawi, ninapinga nguvu zote za majini, mikosi na laana, pepo za kutoka milimani, pepo za kutoka baharini, pepo za kutumwa na wanadamu, pepo ya vurugu, pepo ya usingizi, pepo ya fujo, pepo ya kuliza watoto. Tunakemea na kuharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka mahali hapa, hauna uweza wala mamlaka, maana sisi watoto wa Mungu tuko hapa.
Kuagiza baraka zako kuweka watu wako Bwana mfalme Yesu.
Asante Bwana Yesu, maana utakwenda kuonekana.
Onekana kwa maana unatosha, unaenea katika maisha yetu.
Onekania walioko manjiani, nao wanakimbia ili tuweze kujumuika kwa pamoja.
Onekana Mungu wa mbinguni, kwa sababu Bwana wewe ni mwaminifu. Onekana kwa sababu Yesu wewe ni Mungu.
Uwalinde, uwafunike na damu yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaomba Bwana uonekane.
Mungu wangu, Mungu wangu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunaendelea kulishukuru jina lako na kulitukuza. Mfalme wa amani, wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Baba uliye juu ya yote, neema yako ndiyo nguvu yetu, na tumeiona jioni ya leo, siku ya leo. Neema yako imetuangazia mara tena, nasi tumepata nguvu. Neema yako imetuangazia mara tena, nasi tumepata afya ya kiroho. Neema yako imetuangazia tena, nasi tumepata afya ya mwili. Ndiyo maana tumepata kibali, tumepata na nguvu za kuweza kufika hekaluni mwako. Ubarikiwe Bwana na uhimidiwe. Wana wako tuko mahali hapa, tumefika kwa wito wako Bwana. Tunalishukuru jina lako na kulitukuza kwa sababu ulinzi wako wa kipekee umekuwa pamoja nasi kwa wiki mzima. Baba, umetulinda katika mengi tuliyoyatenda, tuliokokuwa katika mizunguko ya familia zetu na kazi zetu za mwili. Baba, umetutetea na kutupigania. Tunajua yule mwovu amekuwa na mipango mbalimbali isiyokuwa mizuri kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, lakini Bwana umesimama pamoja nasi. Tumeuona mkono wako, ubarikiwe na uhimidiwe. Sifa na heshima vikurudilie wewe kwa sababu unastahili. Asante Bwana kwa jioni ya leo. Asante kwa neema yako ya kipekee. Tunafurahi kuona tumekutana tena katika jengo hili kwa ajili ya kukuabudu na kutafuta uso wako. Baba, tunakualika uonekane Baba, uweze kusimama pamoja nasi kwa kila jambo. Simama pamoja na msimamizi, simama pamoja na mhubiri, simama pamoja na kiongozi wa sifa na maabudu, simama pamoja na mtafasiri, simama na kila umoja ambaye Bwana ataenda kuungana na wengine wote kwa huduma yako jioni ya leo. Simama na kwaya, simama na kanisa nzima. Tukuone Bwana, Katika jina la Yesu tunaalika uwepo wako uonekane kwa kila umoja mahali hapa. Tunakwenda kufunga nguvu za giza, shetani asiwezi kuwa na nafasi mahali hapa katika jina la Yesu. Tunajua mahali ambako watoto wako, wana wako wamepata nafasi ya kukusanyika, naye anajaribu kupenya ili aweze kuyatenda yaliyo mapenzi yake, lakini tunamharibu na kumteketeza katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu tunayo imani ya kuwa yote ambayo tumeyaomba utatupa na utatenda zaidi, kwa sababu Bwana Roho yeye ndo yule anayetuombea usiku na mchana kwa kutengeneza maombi yetu ili yaweze kuwa kamilifu mbele zako. Tunakukaribisha ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka pia na wale ambao wako njiani wakitembeza magari na kukimbia ili tuweze kukua pamoja mahali hapa. Bwana, tunaomba uwe pamoja nao, uwalinde na kuwatetea, uweze kuwalinda na hali yoyote hiyo ya ajali ambayo inaweza kutokea na kuweza Bwana kuharibu na kuweza kuwaondoa katika uwepo wako. Katika jina la Yesu, yasiweze kupata nafasi ya giza yote Bwana, ili Bwana fungua milango, wana wako ambao wanafanya hatua wakiwa njiani, tuwe pamoja nao katika kipindi chetu cha jioni ya leo. Asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa neema yako mara tena. Nimesema ya kuwa neema yako ndiyo nguvu zetu. Neema yako inapotuangazia Bwana, tunakuona kwa kila jambo, na hivyo jioni ya leo tunakwenda kukuona. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Taomba tuendelee kusimama.
Let's all stand up.
Tutakwenda kuimba kitabu cha wokovu, wimbo wa msamaha
We're going to sing the song for forgiveness of
namba ya 22,
122,
22.
22 from the hymn book.
Naomba tusimame tafadhali, tusimame, tusimame.
Let's all stand up, please.
Ni wakati wa kuomba msamaha mbele za Mungu.
It's a time to ask for forgiveness in front of God.
Yesu Kristo Bwana wangu, una amri na uwezo wa kuziondoa dhambi na takasa roho yangu. E Bwana, nitolee masamaha ya dhambi zangu, niokoe na jaribu, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu, kwa hakika sikujua wewe na upendo wako. E Bwana, nitolee masamaha ya dhambi zangu, niokoe na jaribu, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari yangu, unitwae kwako juu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, usamehe, usamehe dhambi nilizozifanya, nilizozifanya, siitike majaribu, nguvu yako, nguvu yako Ya dhambi zangu niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari, unitwae kwako. Ni muda wa kuomba msamaha mbele za Mungu.
It's a time to ask for forgiveness to God.
Karibu kwenye maombi ya msamaha, na tutakapomaliza sisi sote
Let's go ask for forgiveness. And when we are done asking forgiveness,
tutaomba Mama Echasa atamalizia kwa maombi.
I'm going to ask Mama Chasa, she's going to finish with the prayers.
Mungu Baba, tuko mbele za uso wako, tumekuja jinsi tulivyo tukiomba msamaha mbele zako Mungu, maana mimi ni mwenye kwenda kinyume na mapenzi yako. Baba yangu, nimetenda mambo mengi yasiyokupendeza. Macho yangu yanaona ninatamani, masikio yangu yamesikia mengi yasiyopendeza.
Unioshe kwa damu yako Yesu, unisafishe ili nisafike kama theluji.
Ninaomba unioshe, unihurumie, unisamehe.
Mungu
Samehe maisha yangu, samehe mwenendo wangu, samehe kuingia na kutoka kwangu. Ninaomba nipate kibali mbele za uso wako. Unioshe Bwana, unihurumie. Takasa maisha yangu, naomba wokovu wangu. Naomba unisamehe, unioshe, unioshe na damu yako, unitakase, mfalme wa ajabu. Neno lako ndilo limesema dhambi zetu zikiwa nyekundu, utazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Naomba niwe mweupe mbele za uso wako jioni ya leo. Takasa maisha yetu Bwana, unioshe na unihurumie Jehova. Naomba nipate kibali mbele za uso wako. Unioshe Bwana Yesu, nitakase. Naomba nikubalike, nipate kibali katika jina la Yesu Kristo. Unioshe Bwana, unihurumie Baba, unioshe Mwokozi mwema, takasa maisha yangu. Naomba nipate kibali mbele za uso wako. Samehe Bwana Yesu, samehe mimi mwenye hasira, mimi mwenye kujaji wengine. Naomba nipate msamaha mbele za uso wako Bwana Yesu, nikubalike.
Mahali pa kuinuka. Mungu wewe uliotanda mbingu na nchi pasipo nguzo, tunakutazamia wewe muda huu na saa kama hii. Tizama jioni ya leo Baba, wana wako wanaanguka kifudifudi, wanahitaji wasamehewe. Mfalme wa haki na amani, tusamehewe kwa yale yote tuliyoyatenda, kwa yale yote tuliyoyakumbuka yasiyostahili mbele ya uso wako. Tunahitaji tuoshwe na damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani, ukamwaga damu na maji kwa ajili ya kukomboa mwanadamu. Na unajua mwanadamu akamilike saa zote, ndipo tunaanguka kifudifudi muda huu na saa kama hii. Tusamehewe Baba, tusamehewe Mtakatifu, tusamehewe katika jina la Yesu Kristo, ndiyo muumba wetu. Oh Yesu Kristo, tunahitaji tusamehewe. Osha wana wako, osha dhamiri zetu, mfalme wa haki na amani. Osha macho yetu, kwa maana inaona vitu visivyostahili. Mfalme wa haki na amani. Osha miguu yetu, inatembelea mambo yasiyostahili. Osha masikio yetu ambao inasikia yasiyostahili. Mfalme wetu, tunahitaji kuoshwa nawe, wewe muumba mbingu na nchi, Yesu mwana wa Mungu. Tunaomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo, mwamba na wokovu wetu. Amen.
Tunaweza kukaa.
Let's all sit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunashukuru sana maana tumepata kibali mbele za Mungu.
We're thankful because we have a place to be in front of God.
Mungu tayari ametukubali.
God has already received us.
Kwa hiyo ujisikie huru maana tayari umepata kibali mbele za Bwana.
Feel free that you already have a ticket in front of God.
Usikumbuke tena yale ambayo ulitenda,
Don't remember what you have done,
maana tayari Mungu ametukubali.
because God already received us.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma Zaburi ya 33 mstari wa kwanza na wa pili.
We're going to read Psalms 33, verse 1 to 2.
Tutakwenda kusoma.
We're going to read Psalms.
Mpigieni Bwana vigeregere, enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10. Mwimbieni sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zaburi imetuambia wazi.
The Psalms tells us openly.
Mimi sio mhubiri, ni jambo tu la kututanguliza katika sifa.
I'm not the preacher. It's just a verse to start our praise.
Na kila wakati tunasoma Zaburi,
Every time we do read Psalms,
maana yeye ni mfalme aliyesifu sana kwa Mungu.
because he's the king who praised in front of God a lot.
Hakujali ufalme wake,
He didn't care about being the king.
hakujali ukubwa wake.
He didn't care about how the chair he carries.
Ilipofika wakati wa kusifu alisifu.
When it was a time to praise, he praised.
Wakati mwingine sisi tunaangalia, ukiwa na muda unasifu, wakati mwingine hautaki kusifu.
Sometimes when we have time, we praise, and sometimes when we don't have time, we don't praise.
Sisi wamama wakati mwingine tunaogopa, umeshatia makeup, nikiimba sana jasho itatoka, itaharibu.
Sometimes women get scared to praise because they already put the makeup on. They don't want to ruin it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni Mungu ndo amekupa huo uwezo wa kuweka makeup.
God gave you the reason to put makeup on.
Kwa hiyo wewe imba.
So for you, praise.
Kama jasho itatoka ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
If you're going to sweat, it's because of the grace of God.
Na amesema tumwimbie kwa vinubi.
He says that we have to praise him by instruments.
Amesema tuimbe kwa vinubi vya nyuzi 10.
He says that we have to praise him by instruments 10.
Ukiuliza kinubi cha nyuzi 10 ni kinubi gani?
If we praise by using the instrument,
Kinubi 10 ni mikono hii.
the instruments that we have to use is the 10 fingers we have.
Hapa una vinubi 5 na hapa kuna 5.
We have 5 fingers here, and we have another 5 fingers here.
Kwa hiyo ukiviweka pamoja vinakuja 10.
And if we put these hands together, they make a 10 fingers.
Kwa hiyo ikiwa ni wimbo sio wa kuabudu,
The song is not about praising.
kwa sababu kuabudu ndo tunaenda kabisa, haijalishi upige vinubi 10.
When we go praise, we go praising. It doesn't matter if we use the 10 fingers.
Lakini kama ni wakati wa kumsifu Mungu,
But if it's a time to praise God, I use the 10 fingers you have, because they're already announced in the Word of God.
tumia vinubi 10, kwa sababu vimetajwa hapa katika neno la Mungu. Kwa hiyo kama huvitumii,
So that if you're not using those 10 fingers,
inaonekana unakwenda kinyume na hili neno.
it shows that you're going the other way around.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kama hujui wimbo, imba, upige makofi.
Even if you don't have or you don't know the song, please clap your hands.
Sisi wote hapa lugha ya Kiswahili ni lugha yetu.
Everybody right here knows Swahili because it's our language.
Ninakumbuka sana yule rafiki yangu Mkenya, huwa tunaingia naye hapa, mume wake ni Mghana.
I remember my friend from Kenya, her husband is from Ghana.
Ukienda ku YouTube ukimuona yule baba, yule baba ni Mghana, hajui Kiswahili hata kidogo.
That man doesn't know Swahili at all.
Lakini akiimba nyimbo za Kiswahili unamuona amefurahi, yani anaimba utafikiri anaelewa kile tunachoimba.
But when he's singing, he's so happy by singing the songs. You would think that he knows what he's singing.
Hautamuona ameimba eti amekaa hivi, anapiga makofi, anacheza, na ni Mghana na tunaimba Kiswahili.
You're not going to see him sitting. He will clap his hands and he will dance. And he's a Ghanaian, but he's singing Swahili.
Lakini sisi Waswahili tunaimba Kiswahili lakini tumesimama.
But us, we sing Swahili, but we'll be standing.
Kwa hiyo hilo haliwezi kuwa jambo la kumpendeza Mungu.
But that's not a good thing to praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hatutachoka kuwakumbusha kwa sababu na neno liliandikwa ili tukumbushane.
And we're not going to get tired to remind you, because this word was written to be reminded.
Kwa hiyo inapofika wakati wa kusifu, hebu imba, ni kama kesho hautaimba tena.
So that when it's time to praise, you have to praise like there's no tomorrow.
Kwa hiyo naomba tusimame.
So I'm going to ask everybody to stand up.
Tunakwenda kualika ambaye ameandaliwa kwa nyimbo za sifa na maabudu.
We're going to welcome who's going to lead us for the praise and the worship.
Hata kama uko mgonjwa usibaki chini.
Even if you feel like you're sick, you have to stand up.
Unaweza kuwa unajisikia unaumwa sana, lakini ikifika wakati wa sifa na maabudu unasikia umefunguliwa.
You might be feeling sick, but by the time it's a praise and worship, you might feel better.
Lakini ukiendekeza unakaa, shetani naye anasema leo nimekuweza.
But when you sit in, the devil will be working on you.
Kwa sababu ungemwendekeza shetani Ungebaki nyumbani.
So if you didn't want to listen to the devil, you should have stayed home.
Lakini umemwambia shetani, niumwe nisiumwe, nitakwenda kufia huko kanisani.
But because you told the devil that you're going to die here, even though you were sick, you have to feel confident.
Kwa hiyo jipe moyo, umwambie ndani yako ya kwamba shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Tell the devil inside that the devil doesn't have a power over you.
Kwa hiyo tunakwenda kufika muda wa kumsifu Mungu.
So it's a time to praise God and welcome, and God bless you.
Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Ni muda wa kusifu na kuabudu,
It's a time to praise and worship.
sio muda wa kutizamana.
It's not a time to look at each other.
Kwa hiyo nina imani uko tayari kwa kufanya kazi ya Bwana.
And I have a faith that we have ready to serve God.
Mara nyingi tunakumbushana tukisema ya kuwa hakuna sadaka nyingine ambayo tunaweza peleka mbele za Mungu
There's a time we usually remind ourselves that there's no,
ambayo itasababisha aweze kusimama na kututizama tena na jicho lake la huruma, tofauti na kumsifu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
other than praising and worshiping Him.
Kwa hiyo ukipotezea nafasi ya kusifu na kuabudu, basi umepoteza kabisa.
If you waste your time for this time of praising and worship, you have lost a lot.
Tunaenda na wimbo wetu wa wokovu namba 44.
We're going to sing a song, 44 from hymn, the hymn book, number 44.
Tuko watu huru. Bwana Yesu asifiwe.
We're free as a human beings.
Na tutajulikana kama tuko huru
And we're going to be known that we're free at the time we're praising and worship.
muda wa kusifu na kuabudu. Tu watu huru, huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu. Tuendelee mbele mbele, tutashinda majaribu, kwani katika yetu imani. Tupitie yote Yesu asifiwe.
Praise the name of God for the praise, the big praise.
Kwa shangwe kubwa. Pigana ili tuweze kukutana huko.
We have to fight so we can meet each other in heaven.
Bwana Yesu asifiwe. Usitumike kwa kupoteza, tumika ili ufaidike.
So you cannot work for failure. So you can work to gain something out of it.
144.
145. 144 in Hamburg.
Sawa na kisima safi. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani. Oh Yesu, Yesu, Yesu amenifungulia lango, lango zuri la mbinguni. Oh Yesu, Yesu, Yesu amenifungulia lango, lango Limefunguliwa lango kubwa, kwa neema tuingie. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watusaidie kule kidogo
We're going to ask for the ones on the instruments to help us
ili tuweze kuwapumzisha wapiga ngoma wetu. Mungu awabariki sana.
so we can give the break to the drummers.
Mataifa yote yatakusanyika. Oh, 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 na Wakongo wote watakusanyika. Oh, na Warundi wote watakusanyika. Oh, Wanyarwanda wote watakusanyika. Oh, na wazungu wote watakusanyika. Oh, mataifa yote yatakusanyika. Oh, Haleluya, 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 haleluya. Wataimba, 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 wataruka, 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 watamkumbatia, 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 wataimba, wataimba, wataimba. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapofikiria jambo hili,
When I think about this,
mataifa yote,
all the nation,
ndugu yangu,
my beloved,
Mungu akusaidie sana.
God help you all.
Mungu anisaidie na mimi tusikose katika hesabu ya mataifa.
God help me myself. So we will be among those.
Yohana akaonyeshwa eti ni hesabu kubwa sana ambayo haiwezi kuhesabika. Alafu mimi na wewe tukose kwenye hesabu hiyo.
So
Umati wa watu wengi wa makabila mbalimbali.
we have to be among those different.
Tupigane tukiwa na matarajio ya kuwa tutafika huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Asante Yesu. Oh, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Oh, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza yote, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza yote. Oh, wafariji, wafariji, wafariji Bwana, wafariji, wafariji Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza yote. Oh, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi ya kumwabudu Mungu, karibu kwa maombi ya kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu ndugu yangu ambaye umepata neema jioni ya leo. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Anastahili, anaweza, yuko juu ya yote. Anastahili na anaweza, yuko juu ya yote. Anastahili, anaweza, yuko juu ya yote. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Mwabudu, msifu, mtukuze, muinue. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Yeye anastahili, yeye anastahili. Usikubali kupoteza jioni ya leo, ni neema yako kwako wewe na mimi. Oh, mwabudu Mungu, anastahili, anastahili. Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Msifu na kumtukuza, muinue Mungu peke yake, muinue Mungu peke yake, mwabudu Mungu peke yake. Oh, muhimidi peke yake yako unastahili Bwana, peke yako unastahili Bwana, peke yako unastahili Bwana. Sifa na heshima vikurudilie wewe. Asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa neema yako ya kipekee, asante Bwana kwa kutujali usiku na mchana. Ubarikiwe Yesu, uhimidiwe mfalme wa amani. Asante kwa upendo wako, asante kwa jioni ya leo, asante kwa mkono wako wa kipekee ambao Bwana neema yako imekuangazia mara tena. Ubarikiwe mfalme wa amani, uhimidiwe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Asante Bwana, asante Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu muda huu, tunakuheshimu muda huu, tunakuipa na heshima vikurudilie wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Tunaendelea kulishukuru jina lako na kulitukuza. Tunakuabudu wewe peke yako unastahili. Tunakuheshimu na kukuinua Bwana. Asante kwa neema yako ya kipekee ambayo umekubali tena ituangazie jioni ya leo. Tumeuona mkono wako Bwana, hivyo tunayo imani ya kuwa utaendelea kutenda makuu zaidi kuliko haya. Asante Yesu, asante kwa kuzungumza nasi katika sifa na maabudu. Asante Bwana kwa kukubali shukrani zetu za sifa na maabudu. Hivyo Yesu, tunaendelea kukukabidhi kipindi hiki. Oh, uendelee kuonekana katika jina la Yesu aliye hai, tunaomba na kuamini. Amen.
Pige makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunashukuru.
Shukuru kwa mtumishi wa Mungu aliyetuongoza katika sifa na maabudu.
We thank God for the one who led us for the praise and worship.
Mungu ambariki.
God bless you.
Tunafika kipindi cha matangazo.
There's a time for announcement.
Tunakaribisha mchungaji kwa matangazo, karibu.
We're going to welcome the pastor for the announcement.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tutaanza kukaribisha wageni.
We're going to start by welcoming our visitors.
Ikiwa wewe ni mara ya kwanza
If it's your first time here
kuwa pamoja nasi,
to be here with us,
tutakualika usimame,
we're going to ask you to stand up
utupatie jina lako na mahali ulipotoka.
to give us your name and where you're from.
Ikiwa wewe ni mgeni, tafadhali simama mara ya kwanza.
If it's your first time being here, please and stand up if you're a visitor.
Amen.
Amen.
Kama sisi wote ni wenyeji,
If we all belong here,
lakini nilimuona SP hapa, kama anaweza simama apepee mkono.
I saw Espe, she can stand up and wave her hand.
Amen. Amen. Nakaribisha mkutano katika jina la Yesu Kristo.
I welcome the whole visitor in the name of Jesus Christ.
Bwana awabariki kwa kuja kuungana pamoja nasi kwenye ibada ya jioni.
God bless you all to come all together for this service.
Na Pastor Polido yuko Missouri,
Pastor Poido, he's in Missouri.
na ndiyo sababu mnaona kiti kiko wazi.
That's why you see his seat is empty.
Na siku ya 6
Saturday,
kutakuwa mkutano wa mama.
we're going to have a ceremony for mothers.
Kwa hiyo ukiwa mama,
If you're a mother,
ujiunge pamoja na wamama wengine siku ya 6.
join the other mothers on Saturday.
Tunaingia kwenye ibada, ikifika saa 6 baadaye wamama wanaenda kwenye mafundisho.
We're going to be on our morning prayers on Saturday, and when it's 12 p.m., the mothers will go on their own studying.
Na maombi yetu inaanza saa 3 kamili.
Our morning prayers Saturday starts at 9 in the morning.
Na jana kwa kweli tulibarikiwa sana.
And yesterday we were blessed.
Tulikuwa wengi na tuliona mkono wa Bwana.
We were a lot, and we saw the hand of God.
Siku ya Mungu tutakuwa na mgeni, Reverend Ilondo atakuwa pamoja nasi,
Sunday, we're going to have a visitor. Reverend Rondo, he's going to be with us.
na nafikiri tunamfahamu, alishawahi kuhudumia hapa.
I think we all know him because he already came here to preach.
Kufatana na taarifa yake anasema kuwa atakuwa na watu wengine.
According to his saying, he says that he's going to be with other people.
Kwa hiyo tutakuwa na mgeni atakayehudumia siku ya Mungu.
So on Sunday, we have a visitor who's going to preach for us.
Kabla sijakaa chini,
Before I sit down,
nataka tusome kitabu cha Mika.
we're going to read in a book in Micah,
Mika sura ya 6 na mstari wa 8.
Micah 6, verse 8.
Mika 6 na mstari wa 8.
Micah 6, verse 8.
Na sijui ni katika manabii wadogo.
It's about the
Mika iko katikati ya Obadia na pia na kitabu cha Nahum.
Micah is between Obadiah and the book of Nahum.
Ukiwa na Biblia kama yangu,
If you have my Bible, the same Bible as mine,
kama hii page ni 1131.
for this page is
1131.
1131.
Tusomee tafadhali.
Read it for us, please.
Mika 6 na mstari wa 8.
Micah 6, verse 8.
Tusomee Ndulu tafadhali ikiwa umepata.
Dulu, read it for us, please, if you found it.
Na wa Kiingereza awe tayari pia.
And the one in English has to be ready.
Mika sura ya 6 na mstari wa 8, maandiko yanasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen.
Amen.
We'll read Micah 6:8. He has showed you, O man, what is good, and what does the Lord require of you? To act justly and to love mercy, and to walk humbly with your God.
Amen. Nabii Mika
The prophecy maker,
anaonyesha picha jinsi Mungu anavyotengeneza kesi kwa mwanadamu.
he shows the picture how God
Kesi kwa mwanadamu
prepares the case of the human being.
ni kama vile mwanasheria
It's like somebody who is above the law, and he's about to take you to jail, and he's preparing the case.
anataka kukupeleka mahakamani, anatengeneza kesi, na kesi ile inakuwa na sehemu mbili, inakuwa kushinda au kushindwa.
And that case, and he always have a two sides, to win or to lose.
Lakini hapa Mika anaonyesha picha yenye Mungu anatengeneza kesi kwako na kwangu.
But right here, Micah shows the case that God is preparing for you and I.
Na Mungu akitengeneza kesi, sijui kama mimi na wewe tunaweza shinda, haiwezekani.
And if God prepares the case, I don't know if you and I we can
Lakini Mungu anasema hivi, asema ambia taifa ya wana wa Israeli, asema mimi Mungu natenda mema, lakini kenye nataka kwako sasa, utembee katika njia ya haki, upende rehema
win over. But God says, tell the Israel, I, God, I do good. But what I need from you, walk according to will.
na unyenyekee. Bwana asifiwe sana.
Be humble.
Amen.
Amen.
Mungu anataka kwako nini mwaka huu?
God, what does God want from you this year?
Hivi tunafunga funga mirago ya 2019 tuitie kando.
We're kind of like gathering all the mats for 2019 and putting it on the side.
Lakini sasa tunatazama 2020.
But we're looking ahead of 2020.
Swali ni kwako na kwangu.
The question is for you and I.
2020 Mungu anataka nini kwangu?
2020, what does God want from me?
Bwana asifiwe sana.
God, praise God.
Mungu anataka tutende haki.
God wants us to do,
Anataka tutembee katika rehema.
He wants us to work according to,
Anataka tunyenyekee. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikutie moyo.
I would like to comfort you.
Maneno yote ya 2019,
Everything about 2019.
ikiwa ulitembea kwenye milima na mabonde,
If you have walked by hills for happiness and sadness,
kwenye raha na taabu, nitaomba na nakusihi mwaka wa 2020
I would like to ask you or seek from you for 2020.
sahau ya kale na tuanze mapya.
Forget about what happened in 2019 and start over in 2020.
Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki. Karibu.
God bless you all.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa matangazo mchungaji, Mungu akubariki.
We're thankful for the announcement. Pastor, God bless you.
Wamama tafadhali tusisahau Jumamosi.
Mothers, please don't forget Saturday.
Tunajua katikati kuna siku nyingi tunaweza kusahau, lakini Roho wa Mungu aweke kumbukumbu ndani ya maisha yetu.
We know between the week there's so many days, but we want God to put reminders in you.
Tunakwenda kukaribisha wahubiri wetu wa kwanza,
We're going to welcome our first preacher,
Kwaya Ebeneza, kwa nyimbo mbili.
Choir Ebenezer, for two songs.
Karibuni na Mungu atubariki sote kwa pamoja.
Welcome and God bless you all together.
Mimba kwa uwezo, kumwambia utachukua mimba kwa uwezo wake Roho. Mariamu kashangaa na kuuliza malaika wa Bwana, itakuwaje kwangu na mimi bado sijajua mume? Mariamu kashangaa na kuuliza malaika wa Bwana, itakuwaje kwangu na mimi bado sijajua mume? Mariamu kakubali neno lile Bwana akamwambia. Mariamu kakubali neno lile Bwana akamwambia. Mwana kifungua mimba Mariamu, Utamzaa mwana kifungua mimba Mariamu, utamzaa mwana kifungua mimba Mariamu, utamzaa mwana kifungua mimba Mariamu. Mpokeeni huyo mwana wa Mungu, amekuja kwetu kama zawadi. Kimbilio tena ni ngome yetu, amekuja kwetu ndiye wokovu. Mpokeeni huyo mwana wa Mungu, amekuja kwetu kama zawadi. Kimbilio tena ni ngome yetu, amekuja kwetu ndiye wokovu. Ukipokea huyo utapata uzima wa milele. Ukipokea huyo utapata uzima wa milele. Ukipokea huyo utapata uzima wa milele. Ukipokea huyo utapata uzima wa milele.
Kuna siri mbili za mtu kubarikiwa na kufanywa rafiki mpendwa wa Baba Mungu. Kuna siri mbili za mtu kubarikiwa na kufanywa rafiki mpendwa wa Baba Mungu.
Ya kwanza ni kukaribisha wageni nyumbani mwako. Ya pili ni kutoa sadaka yake Mungu.
Kutoa sadaka yake Mungu. Baada ya mambo haya wewe utabarikiwa. Baada ya mambo haya wewe utabarikiwa. Mjaribu Mungu
Kubarikiwa na Mungu Baba, akaitwa Baba wa mataifa, na kubarikiwa na Mungu Baba. Baba toa vyote, Mama toa vyote, Baba toa vyote, Mama toa vyote, sadaka. Baba toa vyote, Mama toa vyote, Baba toa vyote, Mama toa vyote, sadaka.
Tunafika muda mzuri wa ushuhuda.
There's another time for testimony.
Tunakaribisha Papa Gode kwa ushuhuda, karibu.
We're going to welcome Papa Gode for testimony. Welcome.
Wana ewali ilikumbuya anayumva izu ya muikira eyowana Yohana gendo babwire ikyanya kyayegerera. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nakwenda kumshukuru Mungu wangu.
I'm going to thank my God.
Alhamisi ilikuwa birthday yangu.
So
Thursday.
on Thursday was my birthday.
Ilikuwa birthday yangu, naeneza miaka 32.
It was my birthday. I just turned 32 years old.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
I'm thankful.
Happy birthday yangu iliniwezesha tena
My birthday,
kuona makuu ya Mungu kwa kweli.
to see the grace of God.
Nilikuwa nalala
I was sleeping
asubuhi 6 h du matin, 6 a.m.
in the morning, 6 a.m.
Watoto wangu, ule fio wangu Sara sikujua kenye alipanga vraiment.
In the morning, I didn't know what they planned, my daughters.
Wala mke wangu ambaye nalala naye kitandani
Even my wife next to me didn't know what they planned.
hakuweza hata kuni surprise kisa watu wangu wali surprise.
She didn't tell me how my daughters wanted to surprise me.
Kiukweli sijui niseme nini, Mungu apewe sifa kweli.
I don't know what to say. Let God be praised.
Gode alichukua ndugu zake wanawaamsha asubuhi kwa sababu anajua mimi naenda kazini asubuhi.
God took her siblings and she woke them up.
Nasikia watu wanagonga kumlango wa chumba.
I heard somebody knocking on my door.
Nikamwambia okay, get in.
Nikamwambia aingie.
Akachungulia, nilivyofungua mlango wote wao ndio walifungua, wakaanza happy birthday kwanza kuniimbia wote watatu.
When I opened the door, they started singing the happy birthday for me.
Kwa kweli sijui nilitirika na machozi ya sijui ya furaha.
I don't know. I was crying because of the happiness.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
I'm really, really thankful.
Jambo lingine la kumshukuru Mungu wangu,
Another thing that I want to testify,
mdogo wangu kunifuata
somebody who, my sibling who comes after me,
anaishi South Africa.
lives in South Africa.
Hii mwezi wa 11 ilikuwa kama male 20 combien hivi.
November some 20, like that.
Niliona tu picha ananitumia tu kwa WhatsApp.
My little sent me a picture.
Ni mgongo tu na alisholaki mabandaji ndio zinayala hapa kwa mgongo, sikujua ni nini.
Shows the only the back, but it has a bandage on the back and a voice.
Na voice pale. Basi nikaangalia nikasema labda ni mtu mwingine huyu.
I looked at it and I thought it was somebody else.
Roho moja akaniambia sikiliza voice, ushaona picha.
But my heart told me to listen to the voice because I saw the picture.
Niliposikia voice ni ya mdogo wangu anasema kaka, hivi niko hospitalize,
When I heard the voice about my little brother, he says, "Brother, right now I'm in the hospital.
nilipigwa bisu kumgongo.
Right now I was stabbed on the back."
Kweli nilisikia machozi ya huzuni.
I started crying.
Basi akaniambia hivi, walinichukua wakanipeleka hospitali,
He said they took me and took me to the hospital.
walitaka kunipora vile nilikuwa navyo,
They wanted to take everything that I had.
Lakini Mungu amenisaidia, watu wakanikimbilia na polisi wakanisaidia
But God helped me. People came to where I was, and the police helped me.
na wakanipeleka hospitali, lakini kwa neema ya Mungu visu walimchomekea hapa.
And they took me to the hospital, but the grace of the God, how they stabbed him on the back.
Mungu ni wa maajabu sana kweli. Havikuingia kwenye figo au kwenye maini au kuharibu vya ndani, ilisha tu kwenye nyama tu.
It didn't destroy anything inside, it's just the skin.
Kama mimi namshukuru Mungu wangu hivi,
If I'm thinking my God like this, because every time in the morning, night, before I sleep, I pray,
kwa maana kila mara asubuhi, usiku, mbele ya kulala naomba natia jamaa yetu mikono, na yeye zaidi naendelea kumuonyesha Mungu ukingo wake, aendelee kumkinga kweli.
and I put him in the hands of God so he can protect him.
Nashukuru Mungu maana maombi yangu Mungu anasikia, maana ile isingekuwa ile maombi yangu labda ile visu ingeingia na, lakini Mungu anasikia maombi yangu, amemkingia kweli.
I thank God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maombi unayoomba hayaendi bure.
The prayer that you pray doesn't go nothing.
Kila siku ukitaja familia yako,
Every time you name your beloved, it doesn't matter where you are.
haijalishi yuko wapi. Maana yule akida alipomwambia Yesu mtumishi wake ni mgonjwa, Yesu alitaka kwenda kwake, lakini akamwambia si lazima uende, useme tu neno moja na yeye atapona. Bwana Yesu asifiwe.
When somebody was telling that somebody at home was sick, he said, just say one word, that's enough.
Kwa hiyo ukiomba, kumbuka familia yako, Mungu atatenda.
So when you're praying, you have to remember your family. God is going to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lamb of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lamb of God.
Kwa hiyo tunafika muda wa kutoa sadaka.
It's a time for offering.
Vijana wenye nguvu wanataka kusimama,
The youth, they're going to stand up.
uwe tayari, maana wakisimama
Be ready. When they stand, it's a fire.
ni fire fire. Bwana Yesu asifiwe.
Moto. God,
Tunakaribisha kwaya ya vijana,
we're going to welcome Ambassador Choir.
karibuni sana, na wenye sadaka wawe tayari. Asanteni sana.
Welcome Ambassador Choir and whoever that collects the offering to be ready.
Nayomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu mimi, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanijua.
Balaamu aliona nyota kutoka Yakobo inang'aa.
Naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Emmanuel, Yesu wangu, Yesu mfalme wa amani. Maongeo ya enzi ya amani hayatakuwa na mwisho. Naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Emmanuel, Yesu wangu, Yesu mfalme wa amani. Maongeo ya enzi na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Siagi na asali atakula kipindi ambacho atakapojua kutenganisha mema na mabaya.
Ameletwa kwetu,
Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Mpatanishi
Kati yako na Mungu,
Mkombozi,
ulimwengu mzima,
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Ameletwa kwetu,
Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Mpatanishi,
kati yako na Mungu,
Mkombozi,
ulimwengu ni Baba
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Ameletwa kwetu,
Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Mpatanishi,
kati yako na Mungu,
Mkombozi,
ulimwengu ni Jehova
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Ameletwa kwetu,
Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Ameletwa kwetu njia ya kweli na uzima, yeye ndiye atakayewakomboa watu na dhambi. Mpatanishi,
kati yako na Mungu,
Mkombozi,
ulimwengu ni Baba
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Siagi na asali atakula atakapojua kutenganisha ubaya na mema. Balaamu aliona nyota kutoka Yakobo inang'aa.
Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia vijana mambo ni fire fire.
I told you about the youth, it's fire, fire.
Kwa hiyo ukiona wanataka kusimama, funga mikanda.
When they're about to stand up, you have to
Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Kila siku huwa nasema tukienda kwa wazungu hawasemagi Bwana asifiwe, na hapa tukisema tena unanyamaza kimya, haipendezi.
Every time we go,
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana. Nikisema Bwana Yesu asifiwe lazima mjibu.
thank you. When I say praise to God, you have to reply.
Maana na wewe utasimama hapa ukisema utapenda na mimi nijibu. Amen.
If it's your turn to stand here and you say praise God, you want me to reply back.
Tunakaribisha Pastor Rupande aombe kwa ajili ya sadaka.
We're going to welcome Pastor Pandi to pray for the offerings.
Tufunge macho tuombe. Mungu mtakatifu uketie mahali panapoinuka, Bwana Yesu, tunashukuru kwa baraka zote. Toka tulipoanza ibada hii tulijikabidhi mikononi mwako, na hata mapato yetu pia tunaikabidhi mikononi mwako. Sadaka ya kawaida, sadaka ya shukurani, sehemu ya 10, sadaka ya rent na ya jengo. Yeye mtakatifu, haya yote ni mali yako. Baada ya shughuli zetu za kila siku, tunaleta na kunyosha mikono kama sifa na shukurani. Pokea sadaka hii Bwana, ifanye kazi na kuinua huduma yako katika jina la Yesu. Bariki watakatifu wako wote waliokusanyika jioni ya leo, na hata walionyoosha na wale hawakunyoosha. Bwana, uendelee kuwabariki, sababu alama hii ni kama vile maandiko inavyosema, mahali tunapotoa pesa zetu na ndiyo mahali penye kwa roho zetu. Kwa hiyo Bwana, sadaka hii ni trezoro yetu huko mbinguni. Kwa hiyo Mtakatifu, katika jina la Yesu, endelee kututia nguvu ili tuendelee kuimarika katika neno lako. Asante Yesu, hata mchunga hazina tunamweka mikononi mwako. Bwana, alinde pato hii kwa heshima, sababu ni kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana libarikiwe. Nitaomba kanisa tusimame.
I'm going to ask the whole church to stand up.
Naomba tusimame tafadhali, tunafika muda wa kwenda kusikia neno la Mungu.
It's a time to listen to the word of God.
Nitaomba mwimbishaji atanisamehe.
The one who leads us to the songs.
Nitaimba wimbo kidogo wa Kibembe, kwa kweli unapanda kama vile mbuzi anavyocheua majani.
I'm going to sing a song in Kibembe.
Naomba anisamehe, nitaimba huu wimbo.
I'm going to sing a song.
Ni yule ambao Yesu alikuta wakina Petro wanavua samaki, akasema kwamba hivi samaki muache, nitawafanya sasa kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linakuja, ni ndoano ya kuvua watu ambao hawajaokoka ili waje kwa Yesu. Amene. Taomba wapiga ngoma tafadhali watusaidie.
I'm going to ask the one to play drums.
Noba eta bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato. Noba eta bakechi babato anga mwanjanga. Bakechi babato, bakechi babato. Noba eta bakechi babato anga mwanjanga. Baeta bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato. Noba eta bakechi babato anga mwanjanga. Yesu atenda e.
Icyubahiro muri uyu mugoroba. Mana ushimwe kandi uhimbazwe, habwa icyubahiro ku mirimo y'amaboko yawe. Wabanye natwe dutangije kugeza aya masaha tugiye kumva ijambo ryawe Mana. Kaze mu nzu yawe wivugire Mwami Yesu. Zamuye ijwi ryanje kwinginga Mana, nkwereka umuvugabutumwa w'uyu mugoroba. Mana turasaba ngo umugasanire, umuje imbere Mwami Yesu, taba ari uvuga icyubahiro kibe cyawe, ab'impanda nawe umuvugiremo Mwami Yesu, umwongerere ntayongere kandi ntagabanye, ureke avuga ijambo ryawe nk'uko riri. Ndakwereka n'abicaye nabo bateze amatwi kugira ngo bumve ijambo ryawe Mana. Ureke ijambo ryawe rize ari umuti wo gukiza imitima yacu, ureke ijambo ryawe rize ritwubake, ritugirire akamaro muri iki gihe cya none n'igihe kizaza. Data wera, Mwami Yesu, kaze mu nzu yawe, umuje imbere Mana, tuboneke tugasaniwe nawe, ureke tunezerwe, ukingura ijuru ku bwacu. Turakwiyegereje Mana, ube wewe ari uvuga ijambo ryawe ritugirira akamaro none n'iteka ryose. Mana turagushimiye, amena.
Ni muda wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
It's time to welcome the preacher.
Tafadhali angalia simu yako, kama hujazimisha uzimishe.
Look at your phone. If it's not off, turn it off.
Tunakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Naomba tupige makofi na vigelegele.
We're going to welcome the
Karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu
We thank the Lord.
ametupatia tena neema ya kuwa mbele yenu.
He has given us the grace to be before you.
Mwezi ambako tuko nao,
The month that we are in
mwezi wa 12,
is the 12th month.
ni mwezi ambako sisi Bakristo
It's a month us as Christian,
kuna mambo mbili ya muhimu ambako tunajikonsantre ndani.
we have two most important things that we concentrate on.
Ni mwezi wa mwisho
It's the end of the year.
wa mwaka ambako tunatoka ndani wa 2019.
It's the last month of the year of 2019.
Ilikuwa safari mrefu sana kwetu,
It was a long journey for us.
na hii mwezi ndio inakuwa ya mwisho ambako tukapaliza tunapita mwaka mwingine.
And this month is the last month. If we harvest good, we're going to go through the next year.
Kwa kawaida kwa maisha ya Kikristo
Normally, as a Christian life,
inakuwa mwezi wa uamsho.
it's a month of revival.
Mwezi wa uamsho.
It's a month of revival.
Kwa nini tunasema uamsho?
Why are we saying revival?
Kwa sababu shetani anatia nguvu mingi kwa hiyo mwezi
It's because the devil puts more force on this month
kutuletea magonjwa, kutuletea ma-accidents na kutuletea matatizo kadhaa
to bring sickness, to bring accidents, and to bring a lot of problems
kwa ajili ya kutatiza maisha yetu
so that he can close our lives
kwa njia ya mateso.
through suffering.
Inawezekana hautavuka mwaka mwingine
Maybe you will not go to the next year.
uko na position ya mzuri ya maisha ya Kikristo,
You have a good position as a Christian
kupitia benyewe uko naishi masiku
through the life that you're living nowadays, through this.
kupitia hii. Na ndio maana unakuta sehemu mbalimbali
And that's how you find out a lot of places.
na kila mtu binafsi anaongeza speed ya maombi.
And individually, we are at the speed of prayer.
Kuna wale wenyewe wanafanya mafungo katika hii mwezi.
There are people who fast through this month.
Makanisa mingi ingine, hata kanisa nyingine alikuwa ndani zamani, mwisho wa mwaka tuko na mafungo ya siku 21,
Other churches, even the church that I used to go, at the end of the year, we used to have prayer for 21 days.
tunakula magharibi kwa sababu tunapenda tuvuke.
We only eat in the afternoon because we want to go through
Tuko mposition ya kiroho yenyewe inastahili kumpendeza Mungu,
the next year in a good position. We are pleasing God.
ili tukianza mwaka
So that when we start the new year,
tuanze na Mungu wetu.
we can start with our God.
Na ndio maana Watu wengi najua umefanya, na kama ufanye, kwa sababu
And that's why A lot of people, I know you did. And if you did not do it, because
kila siku nasema position mzuri ya maisha ya Kikristo
every time I say this, a good position in a Christian life
ni relation yako ya binafsi we na Mungu.
is your individual relationship between you and God.
Ukijizoesha kuomba paka uko ndani ya batu,
If you make use, when you only pray when there's a lot of people,
relation yako na Mungu haiwezi kuwa vizuri.
your relationship with God cannot be good.
Inabidi tuwe kama Daniel.
We should be like Daniel.
Daniel alikuwa ye peke.
Daniel was by himself.
Spidi ya maombi yake hakupandisha juu, watu wengine walimtia nguvu,
His speed of prayer wasn't because people were pushing him, but the way he was living, he made him a speed to pray.
lakini vyenye alikuwa naishi vilimpatia spidi ya kuomba. Na maisha mzuri ya Kikristo sio maisha ya kikundi.
And a good life of a Christian is not a life of being in a group.
Ukakuwa ndani ya kikundi unawaka moto, lakini ukakuwa wewe peke binafsi hauna nguvu.
If you are in a group, you are full of fire. But when you are by yourself, you don't have strength.
Maombi yako mrefu mpaka uko ndani ya kanisa, lakini uko ndani ya nyumba maombi yako haina speed yenyewe unafanyaka ndani ya kanisa.
Your long prayers, it's when you are in the church. But when you are in the house, your prayer at home is very low than the prayer in the church.
Na ndio maana ndugu yangu, Yesu akabambia mitume yake, muombe msianguke ndani ya majaribu.
And that's how, my beloved, Jesus told his disciples that pray so that you cannot be tempted.
Kukosa kuomba ni kujiingiza ndani ya majaribu, ni kujitia mateka ndani ya majaribu.
Without praying is to put yourself in temptation. Is to put yourself into temptation.
Yesu akabaamusha, muamuke muombe ili msianguke ndani ya majaribu.
Jesus woke them up. Wake up and pray so you cannot fall into temptation.
Ninakumbuka neno moya, Matendo ya Mitume imetuambia habari ya maisha ya mitume.
I remember one word in the book of Acts. It's telling us, it's showing us the life of the disciples.
Biblia inatuambia Herode alisimamia kanisa.
The Bible says Herod stood for the church.
Alafu Biblia inasema alimkata kichwa
And the Bible says that he cut off the head of Jacob.
Yakobo na akachunga
And he waited.
amkate kichwa Petro.
And he waited to cut the head of Peter.
Ndugu yangu, sikia nguvu ya maombi.
My beloved, look at the power of prayer.
Wakati walimkata Yakobo kichwa,
When they cut Jacob the head,
Biblia inatuambia kanisa ilikuwa yaomba bado.
the Bible tells us the church wasn't praying yet.
Lakini Biblia inatuambia wakati Petro alikuwa ndani ya kifungo,
But the Bible tells us that when Peter was in jail,
kanisa ilimwombea Petro bila kukoma.
the church prayed for Peter without ceasing.
Na nguvu yao ya maombi ilituma Petro kichwa ishikatike.
And the power of prayer, it made Peter not to be cut off.
Lakini Yakobo, kanisa ilikuwa yaanza kuomba, majaribu ilianguka, majaribu ilifika.
But Jacob, the church wasn't yet praying. The temptation came. The temptation came.
Distraction yako, kuzuba kwako,
Your distraction, not paying attention, your distraction,
distraction yako itakuingiza ndani ya majaribu.
it may make you fall into temptation.
Na ndio maana mtu wa kiroho, hii mwezi si mwezi wa kuringaringa, si mwezi wa kuzubazuba.
And that's how a spiritual life this month is not a time for you to relax. It's not a time for you to relax.
Mtumbu karibu ya kufika,
The body is ready to reach.
unaweza kumwangika,
It may fall into the water.
inaweza kumwangika wala kuanguka,
Or it may collapse in the sea.
lakini inatia huzuni sana.
But it's looking very sad that you came far away, that you came from Uvira.
Munatoka mbali, munatoka Uvira, munakutana na mabimbi ndani ya laki, munakutana na zoruba ndani ya laki,
You find with waves in the sea.
lakini wakati munaanza kuona Kalemi na macho,
But when you see Kalemi very close, that you are very close to get to the land, and the boat turn around.
munakuwa karibu ya kuingia, boti inageuka. Inaumiza sana, inaumiza sana.
It's very sad. It's very sad.
Na ndio maana ndugu yangu, nitapenda kukuhimiza wiki inayobakia, simama kwa maombi.
And that's how, my beloved, I want to lift you up. The weeks that are remaining, stand up in prayer.
Tunashukuru weekend yenyewe inapita, watu walikuwa wengi kwa maombi.
We thank God for the last weekend. People were a lot at the prayer.
Wakati aliangalia wamama kwa maombi, hawa mama wanaelewa kitu Kimoya, kwa sababu hii wakati si wakati wa kupoteza maombi.
When I saw the mothers at the prayers, That these mothers understand something. Because this time is not a time to relax on prayers.
Nchi yenyewe tuko ndani inatuzuiza kufanya mambo mengine, lakini wewe binafsi unajua schedule yako, unaweza kusimama kwa maombi ili shetani asikutege.
The country that we are in, it's stopping us to do a lot of things. But you individually, you know your schedule. You can stand on the prayer so that the devil cannot tempt you.
Na ndio maana Yesu anasema muombe, msianguke ndani ya majaribu.
And that's when Jesus said, pray so you cannot fall into temptation.
Majaribu inakuya wakati tunaacha kuomba, inatubeba na kutuangusha.
The temptations that are coming when we stop praying, it takes us and it makes us fall.
Watu wenyewe wanafanya marathon,
Are the people who do marathons, they run.
wanakimbia mbio, wanaweza wakakimbia, kuna kuwaka mabadiliko wakati wanataka kufikia bande ya mwisho,
They may run. There is always changes when they want to get to the last line, to go to the last line.
kuvukia fasi ya mwisho. Hapo hata nguvu ilikuwa inaishaisha,
At the end, even if the strength was gone, you see the speed of the person running.
unaonaka speed ya mtu inaongezeka. Siku moja
One day I saw,
nikaona kama ni Mkenya sijui, wakati anafika karibu ya bande ya mwisho,
I don't know if it was a Kenyan, when I saw him getting to the last line,
anaona mtu mwingine kunamfuata,
he saw another person running beside him.
akasema hapa hakuna namna nyingine.
He said that here there's no other choice.
Akajirusha sasa mwenyewe anaruka ndani ya bahari.
He made him fly like somebody is flying.
Kama kulumia nitalumia, kama kuvunjika nitavunjika, lakini mimi natoka mshindi.
He said, even if I get injured, if I get broke, but I want to win.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mwezi ni wa kujitupa, ni mwezi wa kujitupa.
This month is for you to throw yourself. It's a month to throw yourself.
Kama kugonda tutagonda,
If it's to be skinny, we'll be skinny.
kama kugonjwa tutagonjwa, lakini tunapenda tuvuke na ushindi.
If we will be sick, we'll be sick. But we want to cross with victory.
Bwana usifiwe.
Praise the Lord.
Bwana usifiwe.
Praise the Lord.
Inakuwa furaha
It's very joyful,
ile siku ya makesha ya mwisho,
the day of our overnight prayer,
wakati tunaanza kumshukuru Mungu kwa yote yenye anatutendea tangu tariki ya kwanza, le premier
when we start thanking God for everything that He has done for us. Since January, on the 1st, on January 1st, until
mpaka le 31 Desembre,
31st of December, it's miracles.
ni miujiza. Wengi wanakufa, wengi wanakatika viungo,
A lot of people died. A lot of people, their bodies are cut off.
wengi wako ndani ya prison, wengi wako ndani ya hospitali, lakini ndani ya hiyo listi wewe uko ndani.
A lot of them are in jail. A lot of them are in the hospitals. But in that list, you are not there.
Hii ni faveur ya Mungu.
This is a favor from God.
Na ndio maana ndugu yangu, lamuka sasa, lamuka sasa, mwaka unaenda kuisha, ongeza speed
And that's how, my beloved, wake up now. Wake up now. The year is about to end. Put more speed
ili uweze kutoka wa kwanza, uweze kutoka wa kwanza.
so you can be the first one. So you can be the first one.
Na ndio maana ni bahati mbaya kwako kukosa maombi ya hii mwezi.
And that's why it's a bad luck to miss the prayer for this year.
Na profite tena kupatia invitation.
It's an opportunity to give you an invitation.
Maombi ni siku ya sita. Maombi ni siku ya sita.
The prayer is on Saturday, and we start at 9 a.m.
Na maombi inaanza saa 3 na inamalizika saa 7.
and we finish at 1 p.m.
Ni saa machache sana.
It's few hours.
Ni masaa machache sana.
It's very few hours.
Miko siku moja nilikuwa nafanya hesabu.
One day I was making calculations.
Juma iko na masiku 7.
The week has 7 days.
Kisha unakamata ile siku 7
And if you take the 7 days,
ukaifanya inatosha siku ngapi? Kule siku 7, siku moja kuna 24 heures.
and if you see one day has 24 hours.
Kisha ukafanya ile 24, ukakia kujumulisha kujuma yote inakuwa kama masaa 80 quelques heures.
If you do 24 hours times 7, it gives you how many hours you have the week.
Mwile masaa 80 ya masaa yenyewe unaishi mjuma mzima.
And if you see the hours that you live for the whole week,
Bo, uangalie masaa ngapi ndio ya Mungu.
see how many hours are for God.
Masaa 4 kumaombi, masaa 3 kukanisa.
4 hours at the prayer, 3 hours at church.
Ni saa 7 tu yenye hata 10.
It's only 7 hours, it's not even 10 yet.
Ile ingine yote ni yako.
And the rest of the hours is yours.
Lakini unaingia unaona na ile haitoshe, unaingia na kui ingine ile tu ya maombi, unaingia unaibeba.
And you see, and you can also go for the other two and just take it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu yangu, tufanye angalisho gisi tuko tunatembea na Mungu.
Beloved, let's check ourselves the way we're working with God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Evenema ya pili
At the second event
ni ile ambako kwaya inatangulia kusema.
is what the choir spoke about.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Le 25 Décembre,
On the 25th of December,
dunia mzima banafanya sherehe,
the whole world, there is a party.
banasema ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
They say it's the birth of Jesus Christ.
Na sisi Come to Jesus Ministry
And us, as Come to Jesus Ministry,
tunaamini kama Yesu alizalika,
we believe that Jesus was born.
lakini ile tariki haiko mu Biblia.
But the date is not in the Bible.
Ile tariki ya le 25 Décembre Noel haiko mu Biblia.
So on the Christmas day, the 25th is not in the Bible.
Jina yenyewe ya Noel haiko mu Biblia.
And Christmas itself is not in the Bible.
Utaangalia Biblia mpaka mwisho utaona jina ya Noel.
You can see the whole Bible, there's no way it says Christmas.
Utaangalia Biblia mpaka mwisho utaona le 31 Décembre iko siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
If you look the whole Bible, you will not see that the 31st is the day Jesus was born.
Lakini sisi tunaamini kama Yesu alizalika.
But we believe that Jesus Christ was born.
Hatujali kama ni le 25,
We don't care if we on the 25th, if it's on the 1st,
kama ni le premier, kama ni le 23, kama ni tariki kani.
if it's on the 23rd, or whatever date.
Batemwe de Jehova watusumbue.
The Jehovah's Witness, let them not bother you.
Batakuambia utuoneshe date ya le 25 Décembre kuzaliwa kwa Yesu ndani ya Biblia.
They'll tell you, they'll ask you, show them the 25th of December in the Bible.
Hautaipata.
You will not find it.
Lakini sisi tunaamini na Biblia inatuonesha kama Yesu alizalika.
But us, we believe, and the Bible shows us that Jesus was born.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama Yesu alizalika, na kama Yesu alizalika ni tofauti na jinsi watu wengine walizalika.
That Jesus was born. And if Jesus was born, it's very different with the other people were born.
Na ndio maana ndugu yangu, hiyo muda dunia imejiandaa, lakini namna dunia inajiandaa haiko ndio jinsi sisi tunajiandaa.
And that's how, my beloved, this time, the world is preparing itself. But the way the world prepares itself is not the same way that we prepare ourselves.
Na sisi tunapenda kucelebrate, tunapenda kukumbuka Yesu kuzaliwa kwake.
We also want to celebrate. We want to remember. To remember the birth of Jesus Christ.
Ilikuwa habari ya furaha.
It was a joyful news.
Siku Yesu anazalika, malaika aliacha mbingu, akatoka mbinguni, akashukia wachungaji wa kondoo, akabambia, ninabaletea habari ya furaha, ninabaletea habari ya furaha.
The day Jesus was born, the angels, they left the heaven. And he left heaven. And he came to the shepherd. And he told them that I brought you the good news. That I brought you the good news.
Mwana amezaliwa, mkombozi wa dunia amezaliwa.
That the Son is born. That the Savior of the world is born.
Ni habari ya furaha kwa sababu amekuja kutukomboa.
It's a joyful news. Because he came to save us.
Kwa sababu ni habari ya furaha, na sisi tunaprofite kutaka kufurahi, kwa sababu hangizaliwa singesimama hapa kuhubiri, singekuwa na wokovu.
Because it's a good news. And as we take advantage, we want to celebrate. Because if he wasn't born, I wouldn't stand here to preach. I wouldn't have salvation. If he wasn't born, maybe you,
Hangizaliwa. Inawezekana wewe uliokoka kunjia mateso,
that you were saved in a suffering way.
bachawi walikuwa wameisha kubana
The witchcraft were holding you, and they thought they'll kill you.
na bakaona kama batakuwa, lakini bila kuzalika kwa Yesu
But before Jesus Christ was born,
haungepata deliverance, haungepata kufunguliwa, kwa sababu hakuna mwingine mwenye kuna uwezo wa kufungua maisha yako isipokuwa Yesu Kristo.
if Jesus wasn't born, you wouldn't get salvation or being open, because there's no one who can open your life. There's only Jesus Christ.
Na ndio maana ndugu yangu, tuko na sababu, kwa sababu kisi tuko leo ni Yesu anatufanya tuwe.
And that's how, my beloved, we have the reason. Because the way we are today is Jesus making us.
Saa hii tuko tunasema, wengine biko makabare, wengine biko mabarabara mkuvuta bangi.
This time, other people are in the bars. Other people are in the streets smoking weed.
Mungu akatufanya tofauti.
But God made us different.
Ni kupitia njia ya Yesu Kristo Mungu anatufanya tofauti, tofauti na wengine.
It's because of through Jesus Christ, God made us different. Different from other people.
Na ndio maana tunajiandaa kwa ajili ya Noel.
And that's how we're preparing ourselves for Christmas.
Kwa ajili ya Noel tunakuwa na ibada.
For Christmas, we have a service.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwaya ya Ebeneza
The choir Ebenezer,
banamaliza karibu, mimi niko nasikia banamaliza siku, kila siku wanaimbaka mwimbo wa Noel.
Mimbo wa kuzaliwa kwa Yesu, hapana Noel.
There's weeks,
Na kuzaliwa kwa Yesu vitu ya vile different mimbo.
it's couple weeks I'm listening, they are singing Christmas songs.
Ni message biko natupatia.
It's a message they're telling us.
Ni message biko natuprepare.
It's a message they're preparing us.
Ni message yenyewe biko natuletea kutukumbusha kila kitu kinakuwa na source.
It's a message they're bringing to us to remind us that everything has a source.
Hawezi kufurahia maji kama ukadharau source.
You cannot be happy with the water if you are ignoring the source.
Kwa Afrika leo kuko bukomvi juu ya mai.
In Africa today, there is fight because of water.
Mainchi iko napigana juu ya mai.
Countries are fighting because of water.
Unajua ile bahari ya Nile
You see the sea, the Nile River.
ilitembea mu mainchi mingi ndani ya Afrika
It's crossing a lot of countries in Africa
mpaka ikaingia na Egypt.
until all the way to Egypt.
Lakini leo
But today,
Ethiopia inaanza kufanya barrage kabambi,
Ethiopia is building like a roadblock.
inafanya tu paka ndani ile mai.
It's just making it in the sea.
Egypt nayo inasema mkafanya ile barrage, nguvu ya mai yenye tulikuwa tunapata
Egypt also is saying that if you make the stop of the sea, the power that we're getting from the water, it will be very little.
itapunguka, na sisi tunatumainia ile maji.
And also we are hoping on the water.
Tunajua masehemu nyingine wako ndani ya desert, hawana maji mengi jinsi manchi nyingine iko naye,
We know other places that are in deserts. They don't have a lot of water like other countries.
na source ya ile mto
And the source of that sea, it's controlled.
iko contrôlée. Hakuna mtu anaweza kuweka kitu chochote ndani ya ile maji isipokuwa kwa makubaliano ya manchi mingi,
Nobody can put any roadblock until they agree with a lot of countries.
kwa sababu hakuna mtu anaweza kuneglige source.
Because no one can ignore the source.
Na ndio maana wanatulizaka
And that's how they ask us, where were you born?
ulizalika wapi? Kongo.
Congo.
Yeah. Bengine wanasemaka me hapa shirika wanafanyaka haya.
Here, I don't know, but
Lakini mtu anaweza kuambia mimi ni Mubembe 100%, kitofu yangu balizika Fizi.
in Africa, when they ask you where were you born, you say, me, I'm Mubembe, and my umbilical cord was either buried in a different city.
Kwa sasa watoto benu mnazala hapa bitofu mnafikaka hapa. Bitofu mnavionaka.
Do we see the umbilical cord?
Kuna watu wanajigamba.
There are people who hold themselves.
Pale ndio kwa kitofu yangu. Pale ndio wazika kitofu yangu. Sasa bitofu ya watoto bebe bazalika hapa, mnaviokaka wapi? Mnavisikiaka wapi?
So where do you put the umbilical cord here in America? Because back home in Africa, they hide it somewhere.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kila mtu anaangalia source kwenye alitoka.
Everybody look at the source where they came from.
Anaangalia kwenye alitoka.
They look at where they came from.
Juu mtu wote iko na mwanzo.
Because everybody has a beginning.
Na mwanzo wa mtu, mtu hawezi kusahau.
And the beginning of a person, you cannot forget it.
Na ndio maana ndugu yangu, asili tu ya Wamarekani wanaweza tu kuuliza kila saa.
And that's how, my beloved, the culture in America, they can ask you all the time.
Na sisi wenyewe tuko na accent.
And you see, ask people, we have accents.
Naweza kuulizia hata mara 20 kwa siku sasa niko natembeza Uber.
They can even ask me 12 times because I'm driving Uber.
Mwingine anakuambia excuse me, naweza kuambia who are you from? I see your accent.
They'll ask you, excuse me, where are you from? Because you have an accent.
Na mwingine atakata tu nyongeza anasema where are you from?
And other people will just go forward, where are you from?
Mwingine anakuflate I like your accent.
And other people, they'll lie to you, I like your accent.
Hakuna kingine unapenda hapo, unanituliza tu. It's beautiful. Bazungu wasema kila kitu. It's beautiful, it's beautiful.
Here people, they say everything is beautiful.
Hallelujah.
Amen.
Iko nataka kujua kwenye hali ya njia.
They want to know where you come from.
Yesu naye kwa kuya ndani ya dunia
Jesus also coming in the world, he has where he started.
iko na kwenye hali ya njia. Mungu akupenda Yesu ashuke hivi juu.
God did not want Jesus to come just from heaven like this.
Batu wangemkimbia wangeona ni monstre.
People could run away, they would think it's a monster.
Lakini ilibidi awe na mwanzo wake.
But he was supposed that he's supposed to have a beginning.
Na huyu mwanzo wake ndio imetupatia
And his beginning, it makes us,
nguvu ya kusema tunapasha kuwa celebrate, tunasema kuzaliwa kwake.
his beginning makes us to celebrate his birth.
Tunamwona Papa Gode anapita hapa.
We see Papa Gode just came here.
Mungu anamuongezea mwaka mwingine.
God has increased 1 year.
Anakuja kushuhudia Mungu.
He came to testify to God.
Kama anasema Bakaita ile masema ni tariki ya nini? Ya kuzaliwa kwake. Si vile?
And
Kuzaliwa kwake maana yake kule kusource kwenye alianza kuingia, date yenyewe alianza kuingia mdunia, source yake.
so it's his birthday. It means it's where he came from, the beginning, where he started.
Mtu wote, mtu wote iko na mwanzo wake.
Everybody has a beginning.
Hatukuzalika tu hivi kwetuko, kuko kwenye tulianzia, njo tunaenda kupanda, na mwanzo wetu hatuusahabu.
We didn't born just the way we are. We started somewhere and we started going. And our beginning, we can't forget it.
Mwanzo hatuwezi kusahau,
Our beginning, we cannot forget it.
hatuwezi kusahau.
We cannot forget it.
Ilikuwa mwanzo wa furaha na mwanzo wa machungu.
It was a beginning of joy, and it was a beginning of sadness, a beginning of pain to our mothers.
Mwanzo wa machungu kwa mama yetu. Kwa mama yetu ilikuwa machungu, lakini kusia wanaume furaha ya bibi yangu mjamzito,
To our mothers, it was pain. To the fathers, it was joyful. That my wife is pregnant.
mjamzito unafurahi, lakini ile siku ya bibi kujifungua
She's pregnant. You are happy. But the day for the wife to give birth,
wanaweza kuambia kuya na wewe ikale hapa,
they'll tell you, come and sit here.
utashindwa uguse meza, utashindwa uguse kiti, utashindwa uguse kitu, kuchanganyikiwa kupita kiasi.
You'll not be able to stay on one place. You'll be very confused.
Siaingiaka sikuzalaka Amerika, inazalaka kwa Afrika,
I never went in to see because I only saw it, I was in Africa.
na sasa nakuwa mzee.
And now I'm old.
Haleluya. Lakini sikuwa napendaga kama tu bibi yangu anaanza maumivu ya kuzala, mie ndani mwangu nakuwa namsikia boka, nakuwa nikamgusa kumwili fashi yote na mulumizi.
And for me, I didn't like when my wife is about to give birth to touch her because I thought I would make her feel more pain if I touch her.
Akalalamika na mimi natoka nje kutafuta wale wa mama wakubwa wakubwa wazee wale wamsaidie juu mimi sio gisi tamgusa.
If she starts screaming, I'll go out and call the elders because I didn't know where to touch her.
Kila mtu kuna mwanzo wake.
Everybody has a beginning.
Mwanzo wa kila mtu huko.
A beginning for everybody.
Leo tunapenda tuzungumze neno
Today we want to speak to the word.
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Tuko tukule ile sujet ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
We are still on the subject of the birth of Jesus.
Lakini benye kuandika baandike kichwa ya neno Mungu pamoja nasi.
And the people who are writing, write the theme, God with Us.
Na msomaji atusomee kitabu ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23.
And the reader can read for us the book of Matthew, Matthew 1:23.
Tunasoma maandiko yanasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Emmanuel.
Amen.
I read the word of the Lord in Matthew 1:23. It says, "The virgin will be with child and will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us." Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuzaliwa kwa Yesu
The birth of Jesus,
kulitabiriwa tangu kwa Agano la Kale.
it was prophesied since the old times.
Hata hii andiko yenyewe banatoka mkusoma
Even if the scripture that they just read,
ni moja ya unabii wa Isaya,
it was one of the prophecy of Prophet Isaiah.
alitabiri mbele Yesu hayazalika,
He prophesied before Jesus was born.
na ilipita miaka mingi
It was a lot of years past
ili Yesu hayazaliki.
so that Jesus can be born.
Na njo andiko yenyewe tulichagua.
And that's the scripture that we picked.
Unaweza kusoma ni ya mingi, lakini sina sababu ya kusoma ya mingi,
You can read a lot, but I don't have a reason to read a lot.
lakini tunapenda kusoma versi ya yenyewe tunatoka mkusoma.
But I want us to read only on the verse that we read.
Ilishajitafsiri kwa mambo yenyewe ilisha kufanya introduction yangu.
He already translated my theme.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu hapa wanamuita Bikira.
Here they're calling her a virgin.
Bikira
A virgin.
alikuwa na fiancé wake alikuwa anaitwa Joseph.
She had a fiance called Joseph.
Biblia inasulinia nasema Joseph alikuwa mtenda haki.
The Bible says that Joseph was a righteous man.
Na Joseph
And Joseph,
hakumgusa mke wake kwa sababu alikuwa hayafika mkiwango cha kumgusa. Ni kusema haiko kama vile tunaona babinti ama bafie baleo ba garçon baleo mbele ya kufikia ku mariage baisha juana.
so Joseph did not meet Mary because
Joseph hakumgusa mke wake bajuane kwa sababu bibi yake alikuwa angali bikira. Bikira ni kusema alikuwa hayajua mume kwa maisha yake.
so Joseph did not meet Mary because she was a virgin before they get married.
Na alikuwa na fiancé wake Joseph, balikuwa banaishi, banaonana, banaongea, lakini balikuwa na mipaka, balikuwa na gusana kwa sababu alikuwa anachunga muda wenyewe utaamuriwa.
And she had a fiance, and they will meet, they will see each other, but they will not meet until they get married because it wasn't time yet to meet.
Ilifika muda mtu mwenyewe alikuwa vierge, mtu mwenyewe hajua mwanaume, na tena iko na fiancé.
It was a time that a person who was a virgin, a person who did not know any man, and then she had a fiance, there was a time that she suddenly got pregnant.
Ilifika muda anakuwa mjamzito. Ilikuwa shida, ilikuwa stress
It was a problem. It was stress.
na ilikuwa aibu
And it was very shameful to Joseph
kwa Joseph kuona bibi yake anakuwa mjamzito na wao yakuwa pamoja.
to see her wife, to see that she's pregnant and they haven't met yet.
Joseph akaanza kupanga kumwacha Maria,
Joseph, he started planning to leave Mary,
kumtoroka Maria kwa siri, kwa siri amwache Maria kwa sababu ni mjamzito na alikuwa bikira, na kama sheria ya zamani alisikia aibu, akaamuru kutaka kumwacha.
to run away from Mary in secret, in secret, to leave Mary because she's pregnant and she was a virgin. And the law in the old days, he was very ashamed. And he decided to leave her.
Busiku sana lala, Mungu akamtembelea.
The night when he slept, God visited him.
Nampenda Mungu sana.
I love God.
Mungu kama anakupenda, anakulindaka na vitu mingi.
When God loves you, he will protect you from a lot of things.
Madesizio ingine unakamata,
A lot of decisions that you make, you have to listen to God because God knows why he came to Joseph.
inabidi kumsikiliza Mungu, kwa sababu Mungu anajua kwa nini anamkuia Joseph. Wakati Joseph alibeba decision ya kumwacha Maria kwa siri, busiku amelala, Mungu anamtokea, anamwambia Joseph, usimwache Maria, mimba yenyewe iko nayo.
When Joseph, he made a decision to leave Mary in secret. At night he slept. God came. God appeared and told Joseph, don't leave Mary. The pregnancy that she has, Jesus is not an ordinary person.
Yesu haiko wa kawaida. Yesu haiko wa kawaida.
Jesus is not an ordinary person.
Hakuna kudunia mtoto alishazalika kule njia.
No child on earth was born like Jesus.
Lakini akasema mimba yenyewe bibi yako iko nayo
But he said that the pregnancy that your wife has
ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
is through the power of the Holy Spirit.
Unajua nguvu za Roho Mtakatifu
You know the power of the Holy Spirit.
ina create mimba ndani ya tumbo,
It's creating pregnancy inside a womb.
kwa sababu Biblia inasema wakati Mungu alikuwa anaumba dunia,
Because the Bible says that when God was creating the world, the Spirit of God, he sat on seas.
roho ya Mungu ilitulia juu ya bahari, na Mungu alikuwa anatosha neno.
And God released the word.
Nguvu za Roho Mtakatifu inafanya kazi, mtoto anaingia
The power of the Holy Spirit, he made the work that a child got in the womb without being touched by a man.
ndani ya tumbo bila kugusiwa na mwanaume. Mungu akaendelea kuzungumza na Joseph,
God continued to talk to Joseph that this child,
asema huyu mtoto jina lake litaitwa Yesu.
his name will be called Jesus.
Alafu akashuka tena
And he said again,
akasema ataitwa Emmanuel,
and he said he'll be called Emmanuel.
ataitwa Emmanuel.
That he'll be called Emmanuel.
Na mkusema Emmanuel, akaleta tafsiri ya Emmanuel,
And the meaning of Emmanuel, and he brought the translation of Emmanuel.
Mungu pamoja nasi,
And it means God with us.
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Sikia kwele neno.
Listen to that word.
Mungu mwenyewe alikuwa mbinguni, kupitia njia ya huyu mtoto Mungu anaishi sasa na shii.
That God was in heaven. Through this Son, God is living with us. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu kutoka mbingu
God in heaven
Anaingia ndani ya tumbo ya Maria.
He left heaven and went into the womb of Mary.
Biblia inasema hakuona umungu wake kuwa kitu,
And the Bible says he didn't see his godness as anything, but he made himself humble and he put on a body in the womb of Mary,
lakini alinyenyekea, akavaa mwili ndani ya tumbo ya Maria. Anasema ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
that he will be called Emmanuel, God with us.
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Ambia jirani yako, Mungu pamoja nasi.
Tell your neighbor, God with us. Amen.
Unajua
You know,
bafalme ya dunia
the kings of this world,
leo tui
just now,
upate favor,
that if you can find a favor,
unaenda ku Maison Blanche
that you go in the White House
unapata favor ya kuikala kwa Trump iko.
to sit close where the Trump is,
Haukuwa hata karibu yake, alikuwa mbali na wewe.
that he was not even close to you, maybe you're very far from him.
Benye biko mu Instagram watapata habari, benye biko mu Facebook live watapata habari,
People on Instagram, people will know.
kwa sababu
On Facebook, people will know.
Trump iko kwenyewe area yenyewe huko,
Because Trump is in the same area where you are.
iko mu area yenyewe huko.
That he's in the same area where you are.
Naonaka batu bengine bafalme tu ya dunia, kama wanampa tu mkono, machozi na mtoka.
I see a lot of people, the kings of this world, if they give them just a handshake, they start crying.
Machozi na kutokea nini mama?
Why are you crying?
Sa president ananipa mkono, president ananipa mkono.
That the president shook my hand. The president gave me his hand.
Sasa tufikirie Mungu juu ya miungu yote.
And let's imagine God of gods, God of power.
Tufikirie Mungu mwenye uwezo. Tufikirie Mungu mwenye aliumba dunia na nchi yote.
Let's think about God who created heaven and earth.
Alafu anaacha vile vitu vyote.
And he left everything.
Leo wanamuita Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
And today they call him Emmanuel, God with us.
Usichange kuwa nasi, sema Mungu pamoja nami.
Don't say with us, say God with me.
Sema tena Mungu pamoja nami.
Say God with me. Amen.
Ujiulize sasa kama uko unatembea na Mungu yuko pamoja na wewe.
Just imagine when you walk with God,
Mungu pamoja nawe.
that God is walking with you.
Ba Ange Mikael
The angels, Gabriel, they are on your service.
biko ku service yako. Paske Mungu iko pamoja na nani?
Because God is with,
Na kwenye president iko ndio kuna kwa kama garde presidentielle.
amen, amen.
Na kama anakuya ndani mwako, anaishi na wewe, ni kusema ba malaika bote biko mu service ya security ya maisha yako.
And when he comes in you and he lives in you, that all the angels are in your service. Amen.
Sema mtoto atazalika.
Say a child will be born.
Bwana asifiwe. Na huyu mtoto ataitwa Emmanuel,
And this son will be called Emmanuel.
Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nami.
God with us. God with me.
Ni faveur moja yenyewe msiwezi kuelewa kuilinganisha.
It's a favor that I can't even compare with anything.
Mungu yuko anaabudiwa mbinguni,
God is being worshipped in heaven.
mamalaika wanamwabudu, wazee 24 wenye uhai wanamwabudu,
The angels are worshiping him, and the elders are also doing the same.
lakini akakubali kwanza kuacha vile vitu,
But he accepted to leave all that because of you, because of me.
lakini kwa ajili yako, kwa ajili yangu akakuja ili aweze kuishi na shie.
He came so he can live with us.
Na kama iko pamoja nawe, bachawi wanachanganikiwa,
And if he's with you, the witchcraft are confused.
kuzimu wanachanganikiwa, banakuona ni mtu wa kawaida, lakini saa unalala banakuja kukuchungulia, banaona vya maajabu, kwa sababu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, iko ndani ya maisha yako.
In hell, they are so confused. They see an ordinary person. But when you sleep, when they come to see you, they see wonders. Because Emmanuel, God with us, is in your life. Amen, amen.
Banajiuliza,
They're asking themselves, this person,
huyu mtu busubuhi tukamwona, tunamwona wa kawaida,
in daytime we see her different.
lakini sasa tunamwendea usiku.
But when we go at night,
Usiku nyumba yenyewe tunaijua, tunajua na rangi, tunajua na namba, lakini tunamtafuta.
we know the house, we know the color, we know the number. But when we look, we get there, the whole house becomes fire.
Sasa tunafika pale, nyumba yote inakuwa moto, nyumba yote inakuwa moto, kwa sababu Emmanuel, Mungu iko pamoja nasi.
The whole house becomes fire. Because Emmanuel, God is with us.
They plan for the accidents.
Saa ingine hata jina yako,
Sometimes even your name.
jina yako isha kuandikwa mu list.
They already wrote your name on the list.
Unajua ndani ya mafamie
You know, in the families,
kuko batu waisha zamia ulimwengu wa giza,
there are people who hold the world.
na kule kuzimu wanamlombaka batu.
And they're in hell. They always ask for the person.
Sasa na wewe uko mu list,
That you are also in the list.
anakia kuangua munamba yako, anaanguka munamba yako, anaanguka munamba yako, anaandika jina, hii mwaka mbebe huyu, mbebe huyu.
And it comes on your number. And they go to your number. And they go to your number. They write your name. That this year you take this one. Take this one.
Unafika busiku kunyumba, siku balikutana baba kupakala ya kukupakala,
You get at home. The day that they have to put a lot of things on you before you sleep.
una mbele yawe kulala. Papa Godi anasema naombaga saa kulala
Papa Gode said he prayed before sleeping.
na sana lamuka.
And when he wakes up, it's very important, my beloved.
Ya lazima sana ndugu yangu, ya lazima sana, ya lazima sana.
It's very important, my beloved. It's very important, my beloved.
Mtumishi wa Mungu alikuyaka hapa, alitufundisha juu ya macho ya roho.
The servant of God came here. He teaches us about the spiritual eyes.
Mtu mwenye na macho ya kiroho iko wazi, hata lala bila kuomba, hata lala bila kuomba.
A person who has spiritual eyes cannot sleep without praying.
Lakini macho yako kama ishavunjika ya kiroho,
But if your spiritual eyes are not seeing,
lala ungurume, lakini utaiwa bachawi kile watakutenda usiku.
sleep and you see what the witchcraft they will do at night.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati wanapokuja,
Whenever they come, one person is a pastor.
mtu mmoja ni pastor, bachawi balikia kutemwanye,
The witchcraft came to testify.
asema ilikuwa siku walipasha kuua.
It was a day they came to kill.
Unajua bapasteur,
You see, the pastors, the servants of God,
batumishi ya Mungu wanakuwa na vita ingine ya ulimwengu wa giza tofauti na yenyewe unajua.
they have spiritual battle very different with the way you know it.
Paske shetani anaweka kama akasambula kichwa vitu vinafanya.
Because the devil knows if he destroys the head, everything else.
Nyoka unaweza kumkata kumkia yake huko nyuma, lakini utaona angani anakimbia tu.
A snake, you can cut his tail and you see it's still moving.
Lakini ukamponda mkichwa,
But if you hit its head, it's the way it stops.
nadhani pale ndio ananyamazia. Sasa kuna nguvu moja ya kupiganisha watumishi ya Mungu asiyawahi kuona.
There is a power of darkness that is fighting the servants of God. I never know.
Sasa alikuwa anatembea kwa barabara.
So the servant of God was walking.
Sasa puissance ya ulimwengu wa giza
So the power of the darkness,
inaingia kwa shoferi wa truck.
he went into the driver of the truck.
Kwenyewe ule pastor alikuwa anasimama,
Where the pastor was standing,
njoo shoferi anakuwa njoo kwenye kuko njia, njoo kuko barabara.
that's where the driver saw there was a road.
Lakini shabaha ni kumuua.
But the plan was to kill him.
Lakini pastor aligeuka tu akamwita Yesu.
The pastor turned and called Jesus.
Truck iliingia fashi nyingine.
The truck went in a different direction.
Juu ya mtakatifu mmoja, shetani anaweza kusakrifia kuua watu 1000 juu ya mtakatifu mmoja.
Because of one holy person, Satan can sacrifice a lot of people because of one person.
Truck ilienda kumaliza watu kule.
The truck killed a lot of people on the other side.
Lakini pastor akabakia bila kuguswa, kwa sababu ndani yake muko Emmanuel.
The pastor still stood without being touched. Because inside him there was Emmanuel.
Kwa sababu truck haina power ya kukanyaga mtu mwenye iko na Mungu ndani mwake.
Because the truck has no power. The truck doesn't have power to touch the person who has God inside him.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ndugu yangu, Emmanuel akakuwa ndani yetu,
And that's how, my beloved, if Emmanuel is inside us, you can fear.
hauna cha kuogopa, hauna cha kutishika, kwa sababu yeye ni mshindi siku yote ya maisha yako.
You cannot be scared because he's victorious in your life.
Hayawahi kushindwa.
He never loses.
Vita yenyewe unapita ndani, amini kama Emmanuel iko ndani mwako, jua kwamba mwisho yake utakuwa mshindi, utakuwa mshindi.
The battle that you're going through, believe that Emmanuel is inside you. That at the end, that you'll be victorious. You'll be victorious.
Vita itakuwa, lakini sisi tuko tunapigana vita na mwenyeko ndani mwetu ni mkuu kushinda vita yenyewe tuko tunakutana naye, na ushindi utakuwa wetu, ushindi utakuwa wetu.
The battle will come. But as we are fighting the battle, and the one is inside us, he's bigger than the one that we are seeing. And the victory will be ours. And the victory will be ours.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usalama,
The peace.
safety,
Amen. The safety.
usalama, usalama wako uko assuré.
The safety. Your safety. It's God.
Usalama wako uko assuré.
Your safety is guide.
Yeah. Uko assuré kwa sababu Kristo yuko ndani yako.
It's guide because Christ is inside you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mimi niko nahubiri neno,
If I'm preaching this word,
ningali nakumbuka kubutoto yangu.
I'm remembering when I was younger,
Wakati niko na miaka 8 wala 10.
when I was 9 or 10.
Kwa sababu hii masiku ndio ninampata daktari wangu alikuwa ananitunza.
Because these days, I just found a doctor who was,
Na alikuwa anafanya ajali.
I had an accident.
Nilikuwa nafanya ajali. Majirani walikuwa wanagombana bibi na bwana.
The neighbors were fighting, a husband and wife were fighting.
Tukaenda sasa vile tunaenda kuangalia kisi wanagombana.
We went to see how they were fighting.
Imbwa yabo ikaanza kutufuata.
And their dog started chasing us.
Mama yangu alikuwa anafanya mandazi.
My mother was cooking puff puffs.
Mi nikasote, nikakosa njia. Unajua?
I didn't have a way.
Nikakosa njia.
I didn't see a way.
Batu yote naona waliingia kwa milango.
I saw everybody going into doors.
Lakini mimi nikakosa njia, nikaenda kuluka pale pale kwenye biko napikia mandazi ndio mimi naluka.
And I jumped over where my mom was cooking. She was cooking puff puffs.
Naingia ndani ya mafuta.
And I went to the oil.
Mama yangu akashinda kunikamata, akashinda watu wote walikuwa wanaelewa kama maisha yangu inaisha hapo.
My mother could not touch me. Everybody thought I was dead.
Na ilikuwa mamiaka kama ya 80 kule.
It was
Mamiaka 80 80.
like in the 80s.
Alafu hospitali ilikuwa kao.
And then the hospital was empty.
Hakuna dawa, hakuna chochote.
There was no medicine. There was nothing.
Utakuta kitanda moja sawa wagonjwa mbili.
You find that one bed, there's two patients.
Alafu nikaona daktari moya.
And I saw one doctor.
Alikuwa hata kuwa daktari, hivi ndio daktari.
He wasn't even a doctor back then. Now he's a doctor.
Huyu mtu ilikuwa malaika mzima Mungu alimtuma juu yangu.
This person, he was true an angel that God sent to me.
Akamwambia mama yangu, niveau ya vidonda ya mtoto wako
He told my mother that the level of the wound that your son has
na hii environment ya hospitali
and the environment in this hospital, it may create more things.
inaweza kucreate kitu kingine. Mwende kunyumba.
Go home.
Mimi nabeba charge kwa namtunza kunyumba.
I take the charge and I'll be coming at home.
Panda inane
And until 1 year,
iko nakuya kunitunza vidonda.
he was coming to help me with my wounds.
Alafu tulipoteana.
We lost contact.
Alienda kusoma masomo tukapoteana.
He went to study and we lost contact.
Kisha miaka 30 na
After 30 and more.
jana ndio mimi nasikia ananipigia simu.
And yesterday I talked to him on the phone.
Sema mimi napata mtu ananiambia ndio ananipatia namba yako.
He said, I found somebody who gave me your number.
Mtoto wangu yuko Etazini na mimi nishakuwa medecin, niko natumika ku hospitali kama ya Ofida.
My son is in there. And I'm also a doctor. That I'm working in a hospital back home.
Antuka mimi nafurahi sana kukuona.
That I'm very happy to see you.
Kitu kenye nalikomprendre kitu moja.
One thing that I understood, that me,
Mie nalionaka sasa vile walitaka kunisacrifier ku monde ya ténèbres.
I thought they wanted to sacrifice me in hell.
Lakini
But Emmanuel,
Emmanuel hakupenda niwe sacrifice.
he did not want me to be a sacrifice.
Lakini alijua ya kwamba kutakuwa siku nitasimama na kuchapa injili na kuhubiri watu wake.
He knew that there'll be a day that I'll stand and I'll say the gospel and I'll preach to his people.
Na ndio maana ndugu yangu, kama Emmanuel iko ndani mwako, usalama wako uko assuré, sécurité yako iko assurée.
And that's how my beloved. If Emmanuel is inside you, your security, it's guaranteed.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba siku moja mtu akuye hapa.
I'm asking one day for that person to come.
Yuko ananiambia wewe unapenda ukuye, yuko na mwai kunishinda mie. Yuko na franga kunishinda mie.
He has a possibility.
Unapenda ukuye huku, unapenda mimi nikuye kule.
He has more money.
Juu mtoto wangu yuko nasoma kule.
He's asking, do you want me to come or do you want him to go there?
Maana ananikamata sasa vile mtoto wake, ananikamata. Lakini na mimi niko natafuta nimshukuru kwa kitu kenye alinifanyia kwa maisha yangu.
He's taking me as his son, but I want to do something to thank him for what he did in my life.
Kila siku nilikuwa namwambia bibi yangu, anambia mimi ningekufaka niko na 10 ans wala 8 ans hivi, lakini Mungu alinisaidia, lakini kuko ule mtu mwenye alikuwa ananitunza mpaka hivi sio kwenye iko.
Every time I told my wife that I was supposed to die when I was 8 or 10, God helped me, but there was one person who helped me, and now I don't know where the person is.
Lakini muda wa Mungu,
But the time of God,
na leo masaa moja nikaona mtoto wake mwiko huko ananipigia tena simu.
and today his son who is here, I saw him called me.
Kwanza alikuwa anapenda Christmas haya kule kwangu. Sasa papa yangu ashaniambia biote biote biote. Wewe usiniambia hata kitu. Unya papa ashaniambia biote biote.
Tena Mungu akipenda Christmas na chakula kunyumbani.
Amen. His child told me, his father told him everything, and he wanted Christmas to be with us.
Emmanuel, ndugu yangu, mwana amezaliwa na jina lake litaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, my beloved, a child is born, and his name will be called Emmanuel, God with us.
Mungu akiwa nasi, nani mwenye atakuwa juu yetu?
If God is with us, who will be against us?
Mungu akawa upande wetu, nani mwenye atakuwa ngambupa wa adui wetu?
If God is on our side, who will be against us?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mimi natosha ushuhuda na wewe ukakuya hapo tosha ushuhuda wako, iliwezekana saa ingine kama leo hauko tena, lakini juu ya favor ya Emmanuel, Mungu pamoja nasi, anakupatia uzima, anakufanyia security, anakuponesha, anakuvukisha kwenye ungevuka.
If I tell you the testimony, and if you come also to tell me your testimony, it's supposed today you will not be here. But because of the favor of Emmanuel, God with us, He has given you life, He has given you security, He has healed you, He made you cross where you couldn't cross.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, God with us.
Na ndio maana wanatuambia kwa good news.
And that's how they're telling us it's a good news.
Wamalaika wanasema ni habari ya furaha.
The angels are saying it's a good news.
Tusomee andiko ingine.
Let's read another scripture.
Yohani sura 5
John 5,
2 mpaka 9.
2 to 9.
Tusome kulugha moja.
Let's just read in one language
Tukombole muda.
so we can save time.
Kulugha yote niko tayari.
John 5, 2, 9.
Tunasoma maandiko yanasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Maji ya chamuke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitibia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu ni Emmanuel,
This is Emmanuel,
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Biblia inatuambia ilikuwa sikukuu ya Bayuda.
The Bible tells us it was a festival in Jewish.
Kama unaangalia ndani ya Biblia, mara mingi Wayuda wakati walikuwa na sikukuu
If you look in the Bible, the Jewish, when they have festivals,
walikuwa wanajielekeza bote Jerusalem.
all of them, they'll take themselves to Jerusalem.
Alafu Yesu naye alijielekeza Jerusalem.
And Jesus also, he went to Jerusalem.
Na wakati kunaenda Jerusalem, anaingia kwa mlango, pembeni ya mlango wa nyama ya wala kondoo sijue.
And when he went to Jerusalem, he entered in a door. On the door where there's an animal.
Biblia inasema kulikuwa kisima.
And the Bible says there was a pool.
Na ile kisima kilikuwa naitwa kisima ya Bethsaida.
And the pool was called Bethsaida.
Sasa katika hiki kisima wagonjwa walilala pale wa namuna yote.
And in this pool, the sick people were sleeping there.
Asema vipofu, wenye kupoza, benye biko na magonjwa ya modele yote balikuwa banakuya banaikala pembeni ile kisima.
They said the blind people, people were paralyzed, all sort of sickness. They will come and sit beside the pool.
Alafu kulikuwa evenema moja iko nafanyika mwile kisima.
And there was an event in that pool.
Ilikuwa muda malaika anashuka
There was a time an angel will come down and will warm the water.
anachamusha ile maji. Sasa ilikuwa tu ni mtu mmoja
It was only one person.
mwenye ataanguka wa kwanza ndani ile kisima.
Whoever first falls into the pool,
Biblia inasema anapokea uponyaji wake wote.
That he will receive healing right away.
Alafu pale pembeni ya kisima
And beside the pool,
kulikuwa mwingine mgonjwa,
there was also a sick person.
asema miaka 38 mgonjwa.
He was 38 years he was being sick there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uko na kalikile ile, angalia kwa miaka yako.
Calculate, look at your age.
Ngisi uko namuona Papa Gode pale 32.
You see, Papa Gode is only 32.
Manake huyu mama alikuwa mkubwa wa magonjwa kushinda miaka ya Papa Gode.
This person was sick more than Papa Gode's age.
38. Na miaka ngapi? 6.
6 years more.
Iko na gonjwa tu. Papa Gode anazalika, anamzala Gode, anafika ile miaka, ule mama iko na gonjwa tu.
That Papa Gode give birth, that person is still getting sick.
Sasa kama mtu anagonjwa muda mrefu, kenye kinacha kwa mwili wake ni nini?
If a person gets sick for a long time, what do they lose? Energy.
Halafu alikuwa anaikala hapa na huzuni.
The person was sitting very, he was very sad.
Inawezekana pale kule kisima
I believe when he was sitting on the pool,
wengine walikuwa wanasaidiana.
other people were helping each other.
Malaika akatingiza maji,
When the angel touched the water,
banabeba ndugu yao wanamtupa ndani.
they take their relative and throw them into the pool.
Lakini mwanamke anasema, mimi sina mtu, sina mtu, sina mtu.
But this person says that I have nobody. I have nobody. I have nobody.
Mara na wewe ndugu yangu unaangalia kushoto, unaangalia kuume, mie sina mume, mimi sina bazazi, mimi sina mjomba, mimi sina mtu wa kuweza kunisaidia.
Maybe, my beloved, you look at your right, you look at the left. I have no husband. I don't have parents. I have no uncle. I have nobody. Nobody to help me.
Yesu akakuja akamwambia yule mwanamke, wakati anaanza kuzungumza naye, mwanamke hakujua nani anaongea naye, nani anaongea naye, lakini alianza kucomplain, alianza kucomplain, hakujua ya kwamba huyu mwenye anaitwa Emmanuel alishakuwa pamoja naye, alishakuwa pamoja naye, iko pembeni yake, iko pembeni yake.
Jesus came and he told the woman, when he started talking to him, the woman did not know who she was speaking to, who she was speaking to. But she started complaining. He started complaining. He didn't know that the person called Emmanuel, that he's with her. He's with her. He's close by her. He's close by her.
Ni huyu huyu Emmanuel ndio mwenye kunatuma malaika, malaika kuya ndani ya maji na kuleta uponyaji.
This Emmanuel, he's the one sending the angels to go in the water and to bring healing.
Na huyu huyu Biblia inasema Yesu alijua kama alishagonjwa muda mrefu.
And the same one, the Bible says, Jesus knew that he was sick for a long time.
Yesu anajua kama uko mgonjwa.
Jesus knows that you are sick.
Yesu anajua kama uko single.
Jesus knows that you are single.
Yesu anajua kama uko yatima.
Jesus knows that you are an orphan.
Anajua, anajua.
He knows. He knows.
Lakini kia lazima ni kumwambia Emmanuel, tawala maisha yangu.
But the most important thing is to tell Emmanuel, come in my life.
Kama Emmanuel anakutawala,
If Emmanuel takes over your life, and if he takes over, he says that I'm the father to your orphans.
anakutawala, yeye anasema mimi ndio baba mayatima, anaremplace bazazi.
He replaced the parents.
Kama uko mjane, anasema mie ndio bwana wa bajane.
If you're a widow, and he says, I'm the husband to the widows.
Hauko wewe peke, uko na Emmanuel.
You are not alone. You are with Emmanuel.
Mungu yuko pamoja na wewe, na ndio mwenye iko très important.
God is with you. And that's his one most important.
Inawezekana, inawezekana ulizala watoto, lakini watoto
It could be you give birth to children, but the kids,
wanakupatia majina yenye kufae.
they give you names that don't, it's not good.
Batoto hakuna tena espoir.
The kids, there's no hope.
Unaanza kujikuta uko wewe peke, lakini leo nimekutangazia hauko wewe peke.
You find yourself you are alone. But today I'm telling you, you are not alone.
Emmanuel iko pamoja na wewe.
Emmanuel is with you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Alafu
And then
Yesu akamwambia,
Jesus told her,
mwanamke akaanza kucomplain, sina mtu, sina mtu, sina mtu, sina mtu.
the woman started complaining. I don't have anybody. I don't have anybody. I don't have anybody. I don't have anybody.
Siku moja mtumishi wa Mungu akasema, kama Mungu akukusaidia, nani anaweza kukusaidia?
One servant of God said, if God does not help you, who can help you?
Ni kusema unaweza kutafuta batu bakusaidie, lakini banakuongezea shida ndani ya maisha yako.
It means that you can find for people to help you, but they're bringing more problem into your life.
Lakini Emmanuel akakuja, yeye atakuwa jibu ndani ya maisha yako.
But when Emmanuel comes, he'll be an answer to in your life.
Huyu mama alikuwa anatafuta watu mingi wa kumsaidia, lakini mtu mmoja tu alimwambia c'est fini, mambo inaishia hapo.
This woman was looking for a lot of people to help her. But one person told her that it's finished.
The things are finishing.
Kunja kitanda yako, kunja, kunja.
Close your mat.
Simama wende.
Stand up and walk.
Sababu ya wewe kwenda kumai inaishi.
There's no reason for you to go to the pool.
Hauna sababu ya kwenda kumai.
There's no reason for you to go in the pool.
Mai kama unaona inachamuka, mimi ndio niko naichamusha.
If the pool is warm, I'm the one warming the water.
Bamalaika kama wanashuka ndani ya mai, mimi ndio nabatumaka.
If the angels are coming in the water, I'm the one who's sending them.
Sasa mimi nasimama kwako.
And I'm standing before you.
Mungu pamoja na wewe. Hauna tena sababu ya kuingia ndani ya maji, lakini kunja godoro yako, kunja godoro yako, kunja godoro yako, kunja godoro yako.
God with you. There's no reason for you to go in the water. Close your mat. Close your mat. Close your mat. Close your mat.
Ni umoja tu anaweza kukamata fin ya problem yako, ni Emmanuel.
It's just one person. He can take the end of your problem. It's Emmanuel.
Hakuna mwingine anaweza kukamata fin ya problem yako isipokuwa Emmanuel.
No one can take your end of your problem. Only Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Huyu mtu hatuwezi kumsahau kwa maisha yetu.
This person, we cannot forget him in our lives.
Na ndio maana le 25 December
And that's how on the 25th of December,
bapagani banatia matala,
the pagans put lights.
banadekore nje, lakini sisi tunataka decoration ya ndani.
They decorate outside. But us, we're looking for inside decoration.
Tunataka matala yetu ya ndani, kwa sababu yeye alikuwa ndio ndani ya maisha yetu.
We want our light inside. Because he came in our lives.
Na Biblia inasema anakuwa nuru ya dunia.
And the Bible says he's the light of the world.
Haiko hii dunia nuru ya kuwasha matala tunawasha, hapana.
It's not the light that we turn on.
Ile ni dunia.
That's the world.
Hata muti, hata mimi naweza kuuza muti na dekore ndio nyumba, lakini haina impact na Yesu wangu, haina impact.
I can also buy a tree and decorate, but it doesn't have an impact.
Habina hata mwingiliano, kwa sababu ule muti hakuna Yesu ndani.
There's no connection. That tree, there's no Jesus inside.
Lakini yeye anaitwa Emmanuel, haiko pamoja na muti, lakini iko pamoja na
He's called Emmanuel together with us, not Emmanuel together with the tree.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikukataze kuuza mti wako, dekore nyumba yako mama, kama uko hata hapa shunona matala ile, lakini hayawashwi, sio kama itawasha siku moja, sijui.
If you want to decorate, you see here also there's light. I don't know if they'll turn them on.
Haitatize kitu ile, lakini kenye tuko nacho lazima, kama wewe utakuwa unaangalia matala utaishia kwa matala, lakini kama wewe utaangalia matala ya ndani utaiwasha ya ndani.
It's not stopping anything. But the most important thing that we need, if you're only looking at the light, you stop. But if you look the light inside, you turn on the inside light.
Unaweza kuangalia ile inawaka, lakini ya ndani inazimika.
You can see the light is on, maybe the inside is turned off.
Na ndio maana walituambia juu ya macho ya roho.
And that's how they told us the spiritual eyes.
Macho ya mwili itaona hii mwangaza, lakini macho ya roho inaona mwangaza mwingine.
The physical eyes will see the light here. But the spiritual eyes see a different light.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Some andiko ya mwisho, 2 Samuel,
Let's read the last verse. 2 Kings, oh, 2 Samuel
Samuel sura yake ya 6
6,
ya verset 11
11 to 12.
mpaka 12.
Tunasoma maandiko yanasema, sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti kwa muda wa miezi 3.
Bededom. 3 mois.
For 3 months.
Naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote. Kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Kwa ajili ya nini?
For the ark of God.
Kwa ajili ya nini? Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sanduku ya Mungu
The ark of God,
ilikuwa inamaanisha presence ya Mungu katika Israeli.
it meant the presence of God in Israel.
Mungu alitumia hii sanduku kwa sababu Biblia inasema agano la kale ni uvuli wa agano jipya.
Because the Bible says the Old Testament is a shadow to the New Testament.
Kwa sababu vitu mingi Yesu alikuwa Mungu alivitumia zamani kwa mfano wa vitu vyenyewe vitakuya kwa habari ya Yesu Kristo.
Because a lot of things God used in the Old Testament, it came to show in with Jesus.
Biblia inatuambia hapa ni Mfalme Daudi.
Here it's saying the King David.
Daudi balikuwa wanabeba sanduku ya Mungu.
David, they were taking the ark of God.
Wakati wanabeba sanduku ya Mungu, balikuwa wanacheza.
When they were taking the ark of God, they were dancing.
Furaha ilikuwa ndani mwao kwa sababu ya sanduku la Mungu.
The happiness was inside them. Because of the ark of God, David was also there.
Daudi naye alikuwa pale. Sasa benye balikuwa wanabeba
And the people were taking it,
ile cheval
the horse,
ikakuwa inakwala,
if it maybe steps on something and the ark of God moves,
sanduku ya Mungu inatingizika. Mtu mmoja anaitwa Uza
A person called Uzzah, he touched the ark of God.
akagusa. Hakuwa permis kuigusa, lakini akagusa.
He wasn't permitted to touch it, but he touched.
Hakuwa kuhani, lakini akagusa.
He wasn't a priest, but he touched.
Wakati aligusa, pale pale akakufa, akakufa
When he touched, suddenly right there, he died. He died.
pale pale, alikufa.
Right away he died. He died.
Daudi akaona
David saw
anagusa tu sanduku
that he touched only the ark of God,
na kifo kinampata pale pale.
and the death came suddenly.
Wakati wanataka kufika na sanduku,
When they wanted to get close with the ark of God,
Daudi anakatala ile sanduku ingie kuvile nye iko,
David refused to enter into the town because he was scared
kwa sababu anaogopa. Anasema hiki kitu kiko hatari.
that this thing is very dangerous.
Kumbe hajua ndani ya sanduku kuna maanisha presence ya Mungu ndani ya ufalme wake.
He didn't know that inside the ark, it meant the presence of God inside his kingdom.
Inamaanisha Emmanuel, Mungu ndani ya ufalme wake.
It meant the Emmanuel inside his kingdom.
Anaipeleka kwa mtu mwingine, wanamuita kama Obed-Edom.
And he took it to a different person. And they call him Obed-Edom.
Obed-Edom akabeba sanduku ya Mungu.
Obed-Edom, he took the ark of God.
Sanduku ya Mungu wakati iliingia kunyumba yake, fasi alikuwa, Biblia inasema Mungu alimubariki, kila kitu yenye alikuwa nayo kilibarikiwa, kila kitu alikuwa nayo, mpaka Daudi akapata habari ya kusema Obed-Edom vitu vyote amebarikiwa kwa sababu ya sanduku ya Mungu.
He took the ark of God. When he entered in his house, the place that he was, the Bible says that God blessed him. That everything that he had, he was blessed. That everything he was, until David, he got the news that Obed-Edom, that everything, that he's blessed because of the act of God.
Sanduku ya Mungu inamaanisha presence ya Mungu, inamaanisha uwepo wa Mungu.
The act of God, it means the presence of God. It means the presence of God.
Kama Emmanuel iko ndani ya maisha yako, yeye ni chemchemu ya baraka yote ndani ya maisha yako.
If Emmanuel is with you, he's the source of everything in your life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mpaka Daudi wakati alisikia habari,
Until David, when he got the news, that he went and take back the ark of God.
akaenda kumnyang'anya sanduku. Asa kumbe nalipoteza.
That, oh, I lost my beloved.
Ndugu yangu, acha mtu akwambie mie na ule Yesu wenu wa pale ku Come to Jesus, ule Yesu wenu.
Let somebody say, you with your Jesus from Come to Jesus Ministry.
Wewe mwache Yesu.
Leave Jesus.
Lakini kama vile Daudi alimwacha, akasema hiki kitu mimi sikitaki, lakini jua unapoteza siri moja.
Like the way David left. That this thing I don't want it. Know that you are losing one thing.
Ndani ya Yesu Kristo muko baraka zote zenye unatafuta.
Inside Jesus Christ, there is all the blessing that you're looking for.
Baraka zote zenye unatafuta.
The blessing, all of it that you're looking for.
Na ndio maana ndugu yangu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, usimwache ndani ya maisha yako.
And that's how, my beloved, Emmanuel, God with us. Don't leave him in your life.
Umwache Yesu atawale maisha yako.
Leave God to overwhelm your life.
Umwache Yesu avume ndani ya maisha yako.
Let God live in your life.
Kwa sababu Obed-Edom vitu vyote alikuwa navyo, Mungu aliweza kuvibariki.
Because Obed-Edom, everything that he had, God blessed him.
Tulipenda tukumbushane juu ya Noel, kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
I wanted to remind us for Christmas, the birth of Jesus Christ.
Leo tunasoma andiko moja, naamini watumishi wa Mungu wataendelesha.
Today we read one verse, and I believe the servant of God will continue.
Ni maandiko mingi nasema juu ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini leo tulikuwa mprofesi moja ya Isaya,
There is a lot of scriptures talks about the birth of Christ. And today we're on one prophecy of Isaiah, that God with us.
Mungu pamoja nasi. Neno iende kwako na kwangu, na Mungu aibariki.
May this word go to you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bangapi hawakufurahi?
How many people are not happy?
Nipenda kuona mkono.
I wanted to.
Na waliongea juu ya matala, nimeiona matala inawaka.
They were talking about the light. I see the lights are on.
Amen.
Amen.
Mnenaji wetu anatukumbusha, anatuambia
The speaker reminded us
kila siku wewe Mkristo
that every day as a Christian,
ukuwa unajua kama una nguvu ya ajabu ndani mwako.
you know that inside you, you have a lot of power.
Unatembea fasi, unaona wapagani, wewe ujiulize kwanza, sisi tunalia juu ya cost ya umeme.
Imagine a lot of people are crying for the cost of water,
Power.
electricity.
Amen. Angalia waliwakisha hii mataa tangu mwisho ya Novemba
Look, they started turning on the lights since the end of November.
na wataizimisha na nafikiri ku Februari ndio wanazimishaka.
And I believe they'll turn on the lights maybe February.
Sasa angalia kiasi ya matala ambao wanaweka
And look at the lights, how many lights they put on.
Wao ni wa dunia ya giza. Amen.
Though they are in the world,
Wanaamini nguvu ya taa.
they believe in the power of light.
Sasa mimi na wewe ambao tayari Bwana wetu Yesu Kristo amewasha taa yake ndani mwako,
But imagine you and me that the Lord Jesus has turned on the light inside us.
inakutembeza popote kwenye utaenda.
He drives you wherever you go.
Mimi na wewe tukikubaliana mzuri, kama mnenaji alisema hapa, tunajitapiaka tunasema mimi niko Mubembe wa Fizi, si ndio vile?
Amen.
Ukifika Fizi leo muulize ule mtu, mwambie mi natoka Marekani, atakuona kama nani?
If you go to like back home in Fizi, if you say that, how will they look, how are they going to see you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yote kwa kuwa Yesu wetu anatupamba.
All this is because God is decorating us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kama ulikuwa distrait kidogo,
If you're distracted a little bit, this is the time.
muda ndio hii. Amka tena ndugu yangu.
Wake up, my beloved.
Tengeneza ndani yako
Fix inside
taa ya Yesu Kristo ipate kung'aa tena.
the light of Jesus so he can shine again.
Mwaka inakuja azidi kutufanyia zaidi na zaidi.
The year that is coming, so he can do more and more.
Kwa kuwa kuishi kwako pamoja na Yesu ni mshangao katika ulimwengu wa giza.
Living with Christ inside you, it's a surprise to the world.
Sio uongo, kila siku tunapata ushuhuda hapa, wa Marekani wanatushangaa vile tulivyo, sio kwa nguvu yako.
A lot of time we see the testimony that how we live in America, people are, it's not by your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu kwa kuwa Yesu anaendelea kwa kitu yote ambayo inaangara ndani yako lazima kitokee nje.
That anything is shining inside you, it has to come out.
Lakini utakapongoja na wewe ukue kama Marekani ya juu, ndugu yangu, umeangamia.
If you're only waiting for the outside, like in America, my beloved, you'll fall.
Basi tumefika mwisho, tunaenda kusema Mungu wa mbinguni ambariki mnenaji na atubariki na sisi.
We'll say to God, for God bless the servant of God and to bless us too.
Mimi na wewe tuitendee kazi.
Let us work on this word.
Basi tunaweza kusimama ili tufunge ibada yetu ya siku ya leo.
We're going to stand so we can close our service.
Twende wote kuomba.
Let us pray.
Baba, tunakushukuru, tunasema asanti Mungu wetu kwa kuwa uko mwema. Tazama, uliona ni vema tena siku ya leo, e Bwana wa upendo, uende umsimamishe mnenaji wetu akitukumbusha tena, e Bwana wa upendo, kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tunajua kama sio Yesu Kristo atazaliwa le 25, hapana. Tayari Bwana Yesu alizaliwa ndani mwetu sisi wote ambao tuko wa Kristo. Ni ukumbusho peke yake tunaenda kusherekea, e Mungu wa upendo. Panapo kulikuwa tayari kuna giza, e Mungu wa maarifa, tunakusii tena Bwana upendo, utuwezeshe tena e Mungu, ili taa yetu ya kiroho ipate kuangaza, iangaze zaidi, ili maisha yetu ya kiroho iendelee mbele na mbele. Tunakushukuru, tunasema asanti. Uende umbariki mnenaji, uende utubariki tena kwa ajili ya neno lako la jioni ya leo. Tumefika mwisho ya ibada ya jioni ya leo Bwana, tunaenda kukurudishia sifa na shukrani Bwana. Tunaenda kukabidhi wiki mzima mikononi mwako e Bwana upendo. Tazama, tutakuwa tumepotelea huku katika mashughuli mbalimbali ya maisha e Bwana wetu, ila tunakusii e Mungu wa upendo, uendelee kutubariki na kutulinda tena popote tutakapokuwa. Tunahitaji malaika ya juu mbinguni kuendelea kutuwezesha na kutukinga Bwana. Tunaombea wale wote ambao wanayekuwa wagonjwa, e Mungu wa upendo, uende ukutane nao, uende ukutane na magonjwa yao Bwana, wakuwe kama huyu mgonjwa ambao alikuwa katika kisima cha Betsaida miaka 38, lakini alipopokea Yesu Kristo mbele ya macho yake Bwana na kukubali Emmanuel kuishi pamoja naye, alikamata godoro lake na kwenda anakupata uponyaji. Bwana wangu, ninaamini kila yule ambaye iko katika hali ya ugonjwa katika mafamilia ama katika ndugu zote ambao tunajua, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, acha apokee uponyaji Bwana wangu. Yule wote ambao anagonjwa katika kiroho Bwana, ninamuombea tena kusimama na kupata kutembea Bwana, kwa kuwa ugonjwa ni ya kimwili pamoja na ya kiroho Bwana. Asante Bwana upendo, kwa kuwa unaendelea kusimama pamoja na walio wako Bwana. Yule wote ambao ulimpatia nafasi ya kuja hapa Bwana, uliona kama yanafaa neno ya jioni ya leo. Bwana, tunaenda kuombea tena wanayekuwa wafungwa. Mungu wangu, uende ukutane nao, kwa kuwa Biblia inatuambia kama Wewe Mungu ni sherti wewe ndio mtetezi wetu. Utaenda kukutana nao na kwenda kuwasimamia tena ili wapate haki yao Bwana. Asante Bwana, tunaenda kuacha wiki mzima, endelea kudhihirika na kuonekana. Tutakapokutanana jioni, tutakapokutanana Jumapili ijayo Bwana, sifa na utukufu itakurudilia. Ninaombea masafari yetu, kila yule ambaye atakapotoka hapa Bwana wangu, hatutoke mbele ya presence yako Bwana. Tunatoka katika jengo hii, ila tunahitaji tuendelee kubakia kwa presence yako Bwana. Acha uende ukuwe dereva. Tazama magari tunayoendesha Bwana. Sisi hatuna ujuzi ya zaidi Bwana, ila ni wewe Yesu Kristo ndio uende uchukue usukani wetu. Tutakapofika manyumbani kwa salama, tutakurudisha sifa na shukrani Bwana. Neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba upate kutawala na kwenda pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.